So Wagwan, welcome
Mhm.
Wagwan, wagwan.
to Hot and Juicy Podcast, where the tea is hot, the juice
Yeah. Mm.
And the juice is nice.
is nice, and when you sit with us, it gets hot and juicy.
Yeah. And juice.
It keeps getting hotter and hotter.
Yeah.
Wagwan,
Wagwan.
Wagwan.
mko set?
Go on, manze.
Very nice. Episode 64 it is.
Episode 63 in the making. 64.
64 it, bro, you lost the
64 bana.
63 ni ya mtaro, bro.
count.
60, kuna 63 mbili.
For various reasons.
Hii ni 64.
So hatuko upload hiyo 63.
Eh.
Yeah, sure.
For various reasons.
Kaboys kalikuwa kana select kwa set. You know nini nini.
Yeah, manze, so tuko bia na leo tuko
Manze.
And among the hot and juicy group, we have none other than the most controversial
na The controversial.
The king of controversies.
Yeah.
king of controversy, none other than
Wagwan.
Man like
One like Stano.
man like Stan.
Ina record kweli.
Stanley Steady. Ina record kweli.
Wataka kuanza na mirista. Eh?
Ni ama ni amwema punchline.
Lakini
Ina record kweli.
Piga piga punch, piga punch, eh?
tuko bie.
Aha, karibu sana mzee.
Manze nashukuru bro yangu.
Feel at home.
Kabisa.
This is the home of greatness.
Tumeipanga for a while, bro.
Manze.
But finally here you are.
Kuhold tu kutulia.
Tumepanga hii kitu for a good time, eh?
Yeah, for the longest time.
Imekuwa ikipanga pango, oh, ni nini controversies zinakuja, tunatamani tuipige kesho, kesho inakuwa.
Ni guest hapatikani.
But finally here we are.
Lakini juu sasa imefika, tuko jikoni.
Sana mambo mingi.
We cook what we do best, bro.
Yeah.
Yeah, man.
Unafilaje manze?
Niko best, nashukuru. Maybe pande yenyu bro.
Si tuko bie manze, on my side niko fiti. Yeah man, doing amazing.
Mi siko bie, bro.
Nini mbaya?
Doa inakupelekaje?
Ningekuwa bie kaa ningekuwa mahali hapo Miami, chilling with some Caribbean shorties. In the meantime, na chill na makadama.
Miami, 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 Miami gani? Miami gani?
Which is still a win.
Bado wako BA.
Bado wako on.
Which is still a win, eh?
Kadama ni jina. A win is a win, bro.
Bora yuko area.
Mabati.
Bora siko area.
Bana.
Juu ya Dimanga.
So doa inakupelekaje so far?
Yo yuko juu ya dimanga. Ndio inanipeleka fiti na sukuma sukuma mboka pale na hapa.
Yeah.
Kazana tu ndugu yangu.
Manze.
Na nimecheki umegrow. I think the first encounter tulipatana ilikuwa nini ya may God rest her soul in peace, Fire Mama, si ndio? I think
Hata sifa ya mama hujakumbuka fiti major.
Meja, si ndio?
Ile kule hall.
Hiyo nini Okonko na John Palme.
2021.
2021.
2021. Eh, boys walikuwa
Tuambie.
Vijana wa ID 8 hii
2021.
Hiyo enzi watu walikuwa wanachukua hall.
town.
Town, bro.
2021.
Walikuwa wanachukua hall, tunapiga si major tulikuwa kwa hall.
Eh. Lakini Meja
Meja.
Hall mnajazana
ni mzee.
Alikuwa ati mabaesa ati
hapo.
Yeah, Harmonize
nini? Alikuwa maklabu.
Bado kuna tei.
hall.
Watu walikuwa wanakatia huko.
Basa nini ni hall tu hivi design.
Like ni arena big.
Ni hall.
Yeah.
Si kama sahi kwa bukla.
So hadi mkiamua, alafu kulikuwa na umauru, hadi watu walikuwa wanagandana, unasema nini msee?
Nilitoka
Ai.
Ilikuwa mbaya.
tenje yangu ya kwanza hiyo
Acha upuzi kwa hiyo hii town wamekuosha.
Ai.
Harmonize, bro.
You never learn.
Hizo time I think kulikuwa unapiga sijui picha.
Cheki boys.
Nigga never learns, bro.
Ile time ya Jux.
Na ma interview.
Nani kuja before mwingine ni Jux ama ni Harmonize?
Jux ni later on 2020.
Later. Ah?
Jokes hata ikuwa hall, ilikuwa ile Orbit.
Ilikuwa Orbit.
Ah.
Yeah.
Eh, manze.
So since umekaa pia kwa industry, tukianzia hiyo time na saa hii unafeel aje? Kuna growth ama ni nini imechange?
Sahii kuna growth lakini pia saa manini nini entertainment zimekuwa mob, si entertainment ndazitaje.
Yeah. Mapromoter.
Mapromoters wamekuwa wengi.
Mapromoter wamekuwa kibao. Alafu wapatiani time, huyu ashaleta mnisa, mwingine analeta mnisa, alafu wote wako na different agenda, unaona?
Kweli.
Kuna promoter yeye maybe anataka kujulikana, kuna mwingine anataka kutengeneza do. So unapata huyu mwenye anataka kujulikana, yeye analeta tu kuleta, hata kwe
Yeah.
Yeah.
event itauma nje.
Back to back.
Ah, unapata ni event but ni event moja irrelevant sana tu.
Analeta tu, unashindwa rada. But sasa kuna mwingine yeye anataka do. Hata mimi acha nikwambie, mimi pia na feel siwezi leta mnisa niunde do yenye naweza fanya local.
Yako busy.
Pia sisi ni wanisa, tujiaminie, unaona?
Yeah.
Tuko na ma DJ wakali hapa.
Yeah.
Yeah.
Nikiamua nitengeneze shughuli na DJ Silo, kuna DJ mwingine pia wa Ghana anajiita DJ Troy.
Yeah.
Yaani kuna DJ V huyo mdemu, nishikanisha ma DJ wote alafu niweke local, tunapiga shughuli moja safi.
Yeah. Kabisa.
Unaona?
Yeah.
Wagwan.
Naweza kula hadi kuliko venye ningeleta mnisa. Lakini sasa unapata mwingine ataleta mnisa, iume nje na bado next time bado alete mnisa.
Bado anataka kuleta.
They never learn.
So motive si hata kutengeneza kichele.
They never learn.
Alafu tena wanataka kuwekelea ile siku yenye wewe umeweka shughuli.
Hiyo kusabotage shughuli.
So hizo zinapigana
Inakuwa ni kama vita.
Hiyo kusabotage
manze.
Alafu kuna video niliona CJ alisema mapromota walie nini?
shughuli za wengine.
Kuna msanii alikuja juzi hakulipwa.
Hiyo juzi.
Ni nani huyo?
So Prezo alikam na Nadia pia alikam.
Eh.
Na nani so ni nani?
So sijui nani ako kanju. Tunafanya investigation zetu.
Na
Intel zinasema aje?
Sasa but I feel like
ngoja ngoja. Nadia alikuwa under ile nini ya Wanaija Uganda, si ndio?
entertainment,
Na President alikuwa under Bola, si ndio?
Iko clear tu.
So nani
So ni nani hakulipwa?
One of the two.
akuelewa?
One of the two.
Mimi nangoja hata useme, bro.
Kama yeye anajua, si
One of the two.
Tuambie, sio nani akuelewa?
Mi nimechambua like one of the two, unaona? CJ ni wa Bolas. Anabonga ende ali publish your stuff. Nadia alikuja na ile nini ya fulani ya Naija.
Juu pia Nadi inasemekana alichelewa kuperform. So meaning kulikuwa na mkamvutano mahali.
Kulikuwa na mambo mambo, so huwezi jua pia.
Mvurugano. So inaweza kuwa bado ni hapo hivi.
Unaweza kuwa unafikiria ndiye, kumbe si yeye.
Kumbe nadhani ndiye, kumbe si yeye.
Kumbe si ngoli.
Vile Stano tu amesema hii town imekuwa na mambo mingi.
Town mambo ni mingi man.
Kuna mapromota tu wanataka wajulikane.
Yeah.
Mzee bro, yani unajua ni crazy kwa nini?
Naamka leo nasema naleta BN kesho.
Nimesikia bibi na
Nilikwambia hapa the last episode. Nikikaa tu nikiingia hata group hata kaa ni ya futa, the next post nitaona ni ya msanii analetwa.
Event ina happen.
Manze, aziishi.
Hata ukiwa kwa group ya kuchanga mazishi, the next thing unaona hapo ni either BNB
Msanii ama event.
ama iwe
Cheki nayo, acha nikuambie BNB na haiwezi ishi juu kama kuna watu wanapigana shebe the hii area ni
Yaani
Deila.
Doha. Doha. Doha hata
Shit bro.
Okay.
kuna mambo watu wanachukuana.
Watu wanachukuana.
Mba.
BNB inafaa ingie shughuli bana.
Naona leo uchumi iko mbaya.
Bookings zinalipa.
So unamaanisha sema promoters ama wase wanaletaga wasanii hapa ama hizi entertainment zote. Sahi focus hata most of them, most of a good number of them our focus na kumake kucash in na hiyo shughuli.
Ni kichele.
Si mingi ni mpya.
Nataka ajulikane.
Wachana na zenye ulikuwa unajua kitambo. Sasa ni ngapi? Mara unasikia huyu msanii anakuja, huyu sitaki kuwataja na majina.
Ni mingi. Ngori inakujia nikishapata tu numbers pale TikTok nafikiria naweza kuwa promoter.
Yeah.
Unaona?
Alafu sasa
Kidogo roommate wangu ashaekelea posta analeta.
alafu unapata
Oi.
Anakuleta msanii Mkisii, sijui nani kidogo mbarambara akam.
Si tulikuwa na wewe location asubuhi.
Ai.
kwanza hiyo shida ya wasanii wadogo kuanza kuleta wasanii manzi. Unapata I think wana sabotage wasanii wengine. Umeweka event siku fulani. Yeye ashapanga yake within a week. Na ashapanga ile day manze. Kumbe umeishi kupost nini yako, kupost yako manze.
Si ndio nakwambia sasa point yao yote si kucash in na hizi shughuli, ni
2 3 months. So hiyo kupost hiyo ni kuwekelea tu.
Ni kuwekelea, ni competition.
competition ya ufucking.
Imekuwa ni instead to benefit kwa hizi shughuli, imekuwa ni
Competition na upuzi.
Ni compare.
competition. Unaona? Na mkate ni kubwa, unaona?
Keki ni bigi we.
Lakini sasa watu hawezi elewa hivyo.
Nyinyi kwanza mlitangi kumake the bag ya last year deck ile nyama, choma nyama fulani.
Bro,
But then the bag ili cash in ama what happened, man?
Iliendaje? Iliendaje?
Hebu tupewe story kwanza.
the bag ya kwanza ilikuwa fiti, tulipiga poa. Mliona tu mambo ilikuwa best.
Yana ilisumbua.
Na entry ilikuwa Ruabe.
Footage ilikuwa imeenda
Na entry na watu walifika.
Watu
Ilikuwa jail.
Ikifika, acha nikwambie, ikifika ni mambo na kuvuta mabuda.
walifika manze.
Hapo tulikuwa sawa.
Na ilikuwa on, si ati nini.
Na ilikuwa on pia, watoto walikuwa on manze.
Pia watoto walikuwa sawa.
And then I feel bado ukitaka ku cash in na hizi shughuli zote, for as long as una bag madem, for as long as madem wako kwa
Wakachoma mbuzi.
Shughuli imeji.
shughuli yako, wewe jua hao mademu atakuja na machali wao,
Watakuja na machali wao.
Kabisa.
so inakuwa easier. We bag madem, shughuli jiseti
We attract madem.
Hakuna mtu anataka kumiss bro.
kweli.
Ai.
So ili cash in.
So
Yeah. Mlichukua tushamba kamuru sana na hiyo shughuli.
hiyo naye mlikula si ati nini?
Sisi pia hatukuwa na tamaa hivyo sana.
Haikuendea mbaya.
Mm.
Tulikula poa na pia watu walisikia poa. Juu tulikuwa na nyama, tulikuwa na kinywaji, yani vitu mo pia keja ulikuwa unaona hapo ni ya kibuda mansion ya, unaona?
Watu walisikia fiti, eh. It was worth. Ya kibudeng bana, eh.
Ulicheki kwa mavidesa, yani ni area ilikuwa best.
Ilikuwa on.
Ilisumbua ile.
So hata kama bado tulisikia poa, pia wase walikuwa huko walisikia poa.
Walitoka na review fit.
Unaona?
So alafu
But talking of entertainment pia, ndio umesema us organizing our own events. Nimekumbuka there is a time uliekeleanga TikTokers event. Ilikuwa wewe na Soslika, right?
Kitambo ndio,
Yeah, ilikuwa move fiti, na ilikuwa kitu ya outdoor, na ilikuwa kitu ya outdoor,
Na pia ili chrome, pia ili chrome.
Eh.
si club ama nini, wase wakakaa ni kama meet and greet.
Aha.
Na watu walikuwa watu walitoaga tu chwani chwani, watu kama uko na vitu zako
Nakumbuka hiyo shit, nakumbuka hiyo shit.
Wakadance,
Nakumbuka sana hiyo stuff.
unauza, unakam, unataka kudance.
Juu
Mabracelet watu wakauza.
pia nyinyi ndio mlekanga Kenya Night ya kwanza, si ndio?
Kenya Night.
Nakumbuka ya kwanza.
Mimi ndio, mimi na tulikuwa na kina Mo, tulikuwa tu wase
Molly,
Na kina Molly. Na Molly amelay low anyway.
Molly, Black Queen, Molly Black Queen, Pacho, nani mwingine nimesahau.
Siku hizi ametulia sana.
Tuliekaga hiyo Kenya Night na pia ilikula, ilikuwa
Yeah.
Iliweza.
best.
Tulikuja nakumbuka.
Yo ya kwanza kwanza, ile ya kwanza ya kwanza ya
Ya
Ile ya kule, ile
kwanza.
kwanza ya Century
area fulani, ilikuwa
Ile ilikuwaga
ilikuwa on.
best sana.
bad ajab.
Anyway, Stano, mwaka yako imekuwaje lakini?
Mwaka yangu imekuwa fiti isipokuwa tu vitu mbili tatu
A lot has been happening, eh?
Mingi happen.
hapa.
He never forgets that.
Vitu mingi.
Unaona
A lot has been happening.
manze,
Vitu mingi zime happen.
Wacha nikupe disclaimer. Ukisikia Keith amesema a lot has been happening, toka mbio.
unajua ni mbaya.
Zi.
Toka siaka.
Kukumbusha tu. Sasa si
Siwezi complain,
I know this script.
eh?
lakini pia mambo haijakuwa fiti sana, but niko BA. Kitu ya muhimu niko hapa na stand, si ndio?
Yeah, man.
Kweli kweli bro.
Ukiangalia mwaka yako compare na last year, gani ndo better last year na this year iko?
Naweza sema last year place nilikuwa si place niko sahi.
Financially like nikiangalia kimaisha yangu, isipokuwa tu hii mambo ya kuongelelewa, naweza sema maisha yangu imekuwa tu iko best.
Yeah.
Nimeimprove, nimetoka step 1 hadi step 2. So nashukuru hiyo. Isipokuwa hii mambo ingine tu ya kuingililiwa tu na sijui ndawaita madoanzi ama ndawaita nini.
Mawase.
Naweza sema tu iko best.
Mambulaina.
Ndawaita tu mamblena juu alilimbleinia.
Eh, kweli.
Unaona? Maisha yangu tu iko BA. Na hivyo daily kuwakanyagia.
Amazing, amazing.
Ina make sense juu kama udu shit ina make sense bado pia hakuna mtu atakuongelea.
Hawezi kanyaga, hawezi
Kama tabonga.
Sawa?
kumezi.
So lazima aoneshe ile mti iko na matunda tutupe mawe.
Bro, mimi acha nikwambie, kuna wasemi hata nilikuja kuwajua juu wananiongelelea. Mimi sikuwa na wamezi. Juu hakuna shit wanadu.
Kweli.
Unaona?
Yeah, by the way hakuna shit unadu.
Sikuwa na wamezi.
Msichana hate tu hata
So inamaanisha at that point yenye anakuongelea wewe ndo the most important thing kwa
Hivyo tu for no reason.
inamaanisha
maisha ya huyo msee.
Yeah, ako na attention yake.
Hawana time, si wako na time yangu, mimi sina time yao. Unaona?
Inamaanisha una do fiti.
Alafu
But pia kuna hiyo kwa hiyo kuongelewa bado kuna vitu serious zenye wasee wameongea.
Serious allegations.
Kuna serious allegation.
manze nilizisikia pia mimi jo bro, nashindwa bado ni mimi nilidu
Watu wamemake serious allegations.
But before tukuja hapo, hebu tutaguzia hizo allegation baadaye kwanza.
hivi.
Ulikuja Doha lini?
Mimi nilikujaga Doha 2020 December. Mimi nilikuliaga huku 25.
Yeah.
Chris ya huko.
Hizi ni time sasa corona imeingia, tunaingia quarantine, unaona? Nikaingiaga, nikatoka mtaa, nikaingia quarantine. Kwanza nilikuwa nimewekelea bet, si sawa wingi juu niliekeleaga bet na nikakula. Nikakulaga 25K. So Chris yangu niliekea mokoro maziwa ashike kamborimbo ni 25.
Chris yake kwa tu fit ya. Na umekuja tu.
So nikajua hii area nimeingia na
Mingia maziwa na Christmas
Umeingia na Kismat,
So nilikula bet hivyo na sijakuwa nikikula sport, nimekula na Kismat.
kweli. Yeah.
Nikakabakaba quarantine, tulikuwa tunakaa 1 week, sijui kama nyinyi mlika nikamaliza.
Wana, mimi nilikuja pia time ya quarantine.
Lilikuwa kampuni fulani, nilikuwa nafikiria mimi nakuja kama driver nifanye hizo mashughuli nini, but kuja huku tukageuzia mkanda, ikakuwa oh mae sisi manze, ilianza kitambo.
Kama kawaida. Kumbe script ijaanza saa hii kugeuziana.
Wembe ni ule ule.
Sasa hivi wanachachisha ni kama imeanza saa hii, imeanza kitambo hii
Sha.
Imeanza kimbokta.
kitu na bado itaendelea.
Ni venye hiyo time hakuna mse alikuwa anaiweka on air.
Yeah.
So shit ilikuwa ina go down bado
Exactly.
Wase wako wase.
If you don't mind, unaweza ambia msee ulianza ukiwa wapi juu
the same way.
Yeah.
wasee wa feel inspired hapo
Exactly.
Oh, so mi nilianza huku instead nikuwe, silikuwa nakuja kama kadere but nikageuzia mkanda, nikaingia kama cleaning kampuni fulani hapo ilikuwa inashughulikia hizi Hamad Hospital, sitaki kuitaja.
wakiona growth yako wanakujua.
Yeah, nakupata.
Yeah.
Nikakuja, si nimekuambia nimeingia na Kismat. Instead nikuwe cleaner, mi nikafanya ngo storekeeper. Mi ndo nilikuwa nawasaidia na hizo vitu za matishu nini.
Kusupply ma detergent and stuff, okay.
So mi sikuwa napiga hizo mambo but nishapiga training.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa napatia asubuhi matishu nini. Alafu majioni nilikuwa na mori yangu fulani, big up Winston siku zote, maana Swale. Huyo yeye alikuwa amekabakaba
Ah, Winston huu mmoja.
Listen.
Winston, Otile, watu wanamjua kama Otile.
Okay. Ah, interesting bro. Kwani wewe watu wametoka ground aje?
Wao tumetoka na yeye mbali bana, ni wa Kibich. So venye nilimjua, tulikuwa kampuni moja actually.
Yeah.
So huyu jamaa yeye alikuwa anaingia shughuli zingine, anatoka hii shughuli ya kampuni anaingia mjei.
Anaingia ingine.
Maoji,
Juu saa hiyo ndio mjei zimeshika juu tunafaa kutengenezea World Cup. So unajua kulikuwa na mjei mingi.
Yeah. World Cup ina approach, eh.
Ndio ilikuwa ina approach
So tulikuwa tunatokaga shughuli tunaingia mjei. At least juu hiyo shughuli tulikuwa ya cleaning tulikuwa tunalipwa dhao moja msee.
Bob.
Basic.
Kak.
per month.
So ndio at least tukuwe na dhao mbili dhao tatu lazima upige mjei.
Lazima
Juu mjei
Lazima upige za nje.
ujitume hii huko outside.
ilikuwa one mbao. Alafu sasa Winston ndio alikuwa kama foreman. Yeye ndio anachukua watu.
We.
Nani ana shit.
Ndio naambia panga line.
Tulikuwa tunaenda
Come on.
Tena nakuuliza mbona umeongelesha huyo demu avocado?
manze, mbona umemwongelesha, mbona umedu hivi?
Kesho usiingie. Kesho.
Sasa acha usikie, tulikuwa tunachukuliwa hadi kwa gate.
Miti ya fourth floor.
Ah, shout out Winston bana.
Manze, big up my guy siku zote.
Nyewe wasee wameanza wasee wameanza far.
Tulikuwa tunachukulia go gate 7 ama gate 8. Yeye ndio anapanga watu. Sasa mimi najua ni Arif. Mi hata watu wakipangishwa na anaambia wewe leo uko kazi ingia.
Wewe lazima uingie.
Mimi nilikuwa naingia hadi na dirisha.
Shit.
Hezi niuliza mtu akijaribu
Ni boys wake.
Connection.
kuuliza mbona ule boy ameingia hivyo? Anaambia wewe hold.
Tulia.
Tunapiga hivyo.
Usiongeleshe kijana ya foreman.
After hapo.
Nikapiga piga 8 months. Nikaanza pia kuona hii job kuna venye inanichokesha, siwezi fanya hivi, napata nachoka. So kaanza pia kwa kutafuta tafuta mashughuli, but shughuli actually ilituma nitoke hiyo mboka, si ati ni kuchoka. Ni mambo tu na hii story nishasema tena. Ni unaona mimi nikiwa hii storekeeper, ofisi yangu iko hapa. Kuna sasa huu mkubwa wa head nurse, naweza sema head nurse. Kuna manager, alafu sasa kuna head nurse. So mimi nilikuwa actually namtengenezea chai yake. So mimi ndio ni kama office boy wake.
Kati boy fulani hapo.
T-boy.
Eh?
Na alikuwa shaanza zile za kunipiga magift nini msee.
Eh.
Unaona, alafu sasa hiyo mimi naweza sema hata siwezi sema ni fala juu singekuwa hapa.
Sema
Eh.
Sasa hiyo maspray nini, of course nilikuwa najua tu ako idhaa.
poa. Design.
Ni mdem.
Wewe unajua hii
Ni mdem.
Si dem dem, si mdem dem.
script. Unajua hii script.
Ni madha lakini
Ka eye 30.
Anaweza kuzi
na sasa hizi matime niko
Kadhad eye hapo.
kadhatiti.
na uoga juu si unaona mimi ni mgeni sasa Doha. Nimesikia kuna msee kuna msee nimesikia amekatwa KE kule Saudi.
Ushauziwa uoga ya madem.
Eh.
Oh, jia nini, jia hao
Juu anapigwa bibi
Bibi yenyewe.
wasee.
ya Mwarabu.
Ah, local.
So unaona najua huyu ni moto wa
Hapa ngori.
Hapa inaenda kuwa mbaya kwangu.
kuotea mbali. Hadi kama ananipatia maziwa nini hivi, nikaona kuliko ngori,
Ah.
Acha nijisafishie tu.
sasa nianze kutafuta tafuta tu nini.
Wakatoka.
Kaambia manager ni change location, akang'oa. So ikabidi nikae hapo, but nikitafuta shughuli nikapataga area fulani ya security, mliliona kwenye lilikuwa napiga.
Kuna story ulipeananga juu ya huyo mdem.
Mimi nakumbuka hiyo story sana.
Ndio maana sitaki kuisema sana hiyo story.
Tupigie.
Ah, tuambie kuliendaje kwani rada?
Tupigie story. Kabla next year alikuwa
Hiyo story nilisikianga ukipeana hiyo riba.
Hizo ni flashback.
Like alikuwa amezoea kunipiga magift, like kama hadi so unaona tunalipo bob, hadi kama ni maziwa kipanchula.
Eh. Eh. Alienda wapi odem?
Randomly tu.
Si dem dem bro, kuna kitu nataka uelewe.
Ni woman's bruv.
Si dem
Bana can try, siwezi mind.
Wewe unajua unakonga tu malaya tu hivyo bro.
ama si dem dem.
Ukwagi mwerevu.
Like amekula miaka kidogo. So unaona sasa mimi hapo hiyo time mimi ni kijana.
Ka Ben 10.
Lakini so si bado mimi ndio by the way nilikuwa na clean office yake peke yake.
Ben 10 in his time.
Eh.
So ni ile de fulani ni hii itanituma nishikwe.
There is worse that has happened than that,
Manze.
More than this.
bro.
So niki clean off yake,
Kuna shit worse may happen.
Eh.
kuna si unajua sasa hawafai kutoa zile vitu zao zile manini.
Yeah.
Eh.
Kuna day sasa auitoa na nikio huko. Bro, mimi nimerudi chupa mbaya juu unajua sifai kukucheki hivyo.
Jo, yeah.
Ai bro.
Eh.
Hiyo time ndo nakwambia liliambiaga manager after. Hata liliulizaga nini unataka like nini nini. Si lazima muonyeshe kwenye mko mashida nini juu unataka pake.
Yeah.
But si venye yeye design yeye.
Si design unaileta bazee.
Si design ya si ya
Yeye ana move.
Si design.
shebede, lakini sikatai nataka maziwa lakini si shebede.
Lakini yeye ana move mbio sana.
Lakini sasa yeye anataka hiyo mbio ya shebede, unaona? Na ndiye anakupatia time, fikiria.
Ingekuwa ni Keith bro.
Ingekuwa mimi ni Keith yange dandia.
Wewe jiongelele.
Aya bro.
Eh?
Hiyo time bro mimi niko na
Real quick.
Mimi ningetoka mbio bana, kihuti.
uoga. Kuna kitu nataka ushike.
Angerizon na kichwa ya huku chini.
Video zishaanza kutembea, kuna jamaa amekatwa nini juu ya kulala nao. So niko na hiyo uoga mbaya. Na I think bado nilifanya the right decision kwa kuingia kwa hiyo vako juu sijui
Kwa hiyo ngori.
Hiyo trap, yeah.
ningekuwa wapi, unaona?
Maybe ilikuwa hata trap na ujue, yeah.
Bana, ina make sense.
So nika request kuchenchiwa location, nikachenchiwa by the way. But akasema nirudishwe.
Yeah.
No woman's bado.
So unajua the client is always right.
Shit man. Kwani alikuwa
Yeah.
So nilirudishwa.
amechizi ajabu.
Mimi kutoka hapo sasa nikaanza kutafuta shughuli.
Ingine.
Kidogo ikue nini nini.
Eh.
Anyway, nikapata hiyo area security ikanipeleka fiti.
Security sasa. Ukachak.
Si nilikwambia hii area mimi nikiingia niliingia na Kismat.
Eh.
Nikaenda huko lilikuwaga ndaitaje patrolling nini? Lilikuwa yani na patrol, sitaita supervisor but patrolling.
Patrolling guards time shit.
Kuangalia tu chini wasee tulikuwa nafanya kwanza Qatar Gas.
Ah.
Ile hizi buildings ziko pale restaurant.
So wewe ni kuround tu na nini?
Mimi ni kuround tu wasee wameingia mboka nini nini.
Na
Pia huko nikakabakaba juu maziwa, nimetoka kwa dhao sasa nimeingia area nyingine nalipo 25. So unaona hiyo ni
Ah,
Ah, clean.
maziwa mzuri.
on.
Maziwa long life hapo.
Crop niko na mbili msee.
Eh.
Sasa hapo ndio nimeanza raha. Sasa I think ndio tunakuja kupatana sasa. Nishaanza kuroria roria, nimeanza kutokea tokea.
Maria.
Enye ulikuwa na kismat boss.
So kutokea tokea pia hiyo area nikakaga. Ndio sasa pia nitoke hiyo area ni ngori. Sasa unaona nimeshaanza masherehe masherehe.
Ngori.
Kuna day nimeingia sasa nikiwa maji. Si unajua sasa
Kumbe ni kusota ilikuwa inafanya usitoke.
Sasa boys are on.
nimeingia tulikuwa tunapatiwaga ka club car na niko Dhianga juu jana nimepiga sheshe bado iko kwa mo.
Ukiwa Dianga.
Eh.
Ile club car kuna forward na
Na forward na reverse.
reverse.
Eh.
So mimi sijui nimeiweka reverse.
Kak, uko thiangs mbaya.
Bro, ai, si mimi nimekanyagililia nini mbaya, nimepita na hizi nini za kucharge hizi ma electric car.
Ukaenda hivyo, ukaenda ujipata hivi.
Za
Nimepita nayo. Alafu juu mimi ndio nilikuwa napiganga hizo area huko chini, nilikuwa najua kamera zidu.
Eh.
But shetani ni nani?
Hiyo siku ikafa.
Zilikuwa zimewekwa hiyo asubuhi.
Ay, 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 God damn it.
But mimi sina rada.
Bad day in office.
So mimi nikarudisha club car vizuri mbio mbio, ndio hata wasijue lilichukua.
Eh. Eh.
Na nikatoka hiyo area nikarudi juu.
Unajua umesafisha.
Sasa tuliko kwanza na Mrazi fulani wa hiyo kampuni, supervisor wa Coast.
Eh.
Unajua venye wa Coast wanakuwaga mamblena, lakini si wote. Kuna wa Coast mabuda, lakini wengi.
Yeah. Yeah.
Kuna mmoja
Nakupata.
Wengine wao.
pia hapa anakuwaga tu na mdomo.
Napata huyo kitu anasema
Najua moja.
Kuna kuwaga na wa Coast mdomo ni unajua
anabonga sana.
Yeah.
kuna hao sasa hiyo design. Kuna mmoja wasee wana mez.
Hawa ni Wakamba Waswahili.
Yeah.
Sitaji majina nini nini.
Yeah.
Ni makase wa Coast.
Makasa Waswahili sasa eh.
Yeah.
So akaniuliza, Stanley, umeona club ka imefanya hivi hivi na mashini ya kucharge magari ime Namwambia mi sijui, mi hata ndio singam nini.
Mi singam hiyo shit.
Akaniambia uko sure? Arif kumbe ashanichekia hadi kwa kamera.
Kamili.
Ushaionyeshwa
Anakuja kuinterrogate.
Anataka tu
unaonekana vipi?
Huyu ni nani?
confirm
Unaonekana hadi venye unaangalia rada kama rada ni safi.
Yeah.
Kakuwa ni hivyo msee, nikachange location, ikabidi
Location. Kapigwa fine. Uliokotwa fine ngapi?
sikuokotwa fine bro, but ali make sure sitakaa hiyo.
Hiyo.
Like
Location.
hiyo maeria.
unajua kwa security inalingana na location yenye uko.
Yeah.
Security kuna watu wanakula poa na kuna wenye
Na
Kichele inaenda na location.
wakuli poa juu ya location.
Yeah.
kweli.
So nilichange hiyo location bro, nikahamishwa hadi accommodation, nikapelekwa Alco msee.
Shit.
Kunguni hivi kwanza.
Ngori.
Kak.
Nafanya kazi ya Alco. Nafanya kazi Lusail, The Pearl, Viva Baria, narudi kudoza Alco msee.
Alco.
Hiyo ni 1 hour drive, unafikaga unashindwa utafanya nini? Ni kukula
Shit.
Hapo ni doze. Ama ni kudoze.
utakula, ni kufua ama ni kudoza ama ni kuongea hadi na mtoto. Hiyo time hata sidhani nilikuwa na mtoto. I think nilikuwa na mtoto.
Dark days those one.
Ulikuwa na msupa hiyo time?
Juu singejifurahisha.
Ungejibamba. Unge love yourself.
So ilikuwa tu ngumu, but sijui saa hiyo Mungu ananifungulia njia. So ile location yenye nimepelekwa kufanya kazi ni ndazitaja hizi mafamili Viva, hizi Viva Baria, like
Hapo pale. Yeah, hizo ma apartment fulani za family ni.
ma apartments zinaishi familia.
Yeah. Yeah.
Aha.
So apparently nilikakaa hapo nikazoea juu sasa hata sasa hii event sitokei bro, hata kukata juu nakaa alko utakata saa ngapi?
Mazee utakata saa ngapi bro?
Ushazoea life ya huko.
Uber ni so.
Nishazoea bro hivyo. The more nasikizana na hao ma clients, inakuwa tu rada safi.
Unakuwa comfortable huko.
Mmoja madam moja alikuwa anafanya shughuli ya pets. Yeye hata ndio alini approach. Yeye akaniuliza, na nimezoea kukuona hapa hapa, mimi nilifungua kampuni na nadai wasee. Wewe unaweza kuwa unapenda pets nini?
Pets.
Mimi na najua hiyo shughuli.
Oje.
Nimwambia mimi kwetu tuko na wanyama zote. Tuko na paka, umbwa, hata nguruwe nini. Yaani napenda pets in short.
Mi hata upenda hizo shughuli ajabu.
Pet lover.
Mbio mbio.
Hata hii kazi niko ni kujikaza.
Karibu iongeze kwa bio.
Hata si umefanya poa, yani nilimwambia mimi ni pet lover mbaya sana.
Pet lover. Aja.
Akaniambia walai. Akaniambia basi ile siku utasikia kuchange mboka. Nikamwambia si ati ni leo.
Si ile siku.
Leo.
Siku aje.
Unaona leo? Leo unaweza nichukua wewe nichukue. Akaniambia hata nichukua direct, juu wako unachukua say direct, but nichukue freelance
Yeah.
Wala kuchukua.
Tapanga mambo.
ataniandika mboka. Bro, hiyo wiki nilikuwa nishashughulikia hiyo mambo.
Kak.
Resignation.
Resignation na manager.
Rrr, chukua nini?
Kula hiyo.
Ikakuwa fiti, nikachange, nikaingia pets.
Yeah.
Akaanza kunifunza mboka. So unajua hata kama unajua pets lazima ufunzwe funzwe.
Lazima upelekwe na rada 1 2 3.
Lazima akutrust. Juu hapa mambo na pets ni pale unaachio keja ya kibuda, wewe
Yeah, kija yote.
Yeah.
angalia pets. Juu maybe wasee wameenda vacation, shughuli yako ni kuangalia pets.
Yeah.
So nikapiga piga, nikapiga piga. Ilikuwa inanipeleka BA na hata sahi pia niuifanya.
So hiyo ndo I think hapo ndo mlijua na wasee wengi juu maybe uko na freedom.
Sasa juu sasa niko na time, natoa mavidesa nini.
Ulikuwa na free time. Yeah.
So niko na hii time natokea my events. So unaona niko na time ya kufanya vitu mob juu pets unafanya kitu kama 30 minutes kwa keja ya mtu, 40 minutes.
Yeah. Hivyo.
Kuzipatia food tu, kuzipeleka nje, kutoa hiyo trash.
Nini nini? Round round.
Kalas.
Uko na time?
Kuna story niliona uliachiwanga di monkey time fulani.
Kuna monkey ya mkatari bro. Nimeachiwa nichunge msee.
Ase,
Yu nishikadi kibare bro. Alafu pia mimi siwezi shika kibare na nasikia imenikatisia. Juu kamenje ziko hivi.
Hawezi yokota.
Kila
Siwezi okota bro.
Hiyo monkey ilikuwa inakuchukia design ati
Ah, imagine mkibadilisha na mabare na monkey.
Bro, unasikia unaweza iokota lakini unaingizia.
kukalisha monkey unaweza chezewa ngapi tuseme?
ni mboka.
Siku moja hivi.
Seme walikuwa wanacheza like 40 minutes. Kitu ka shughuli kama ya monkey si kama ya dogi na paka. So hiyo ulikuwa unaweza kula kaso. Shughuli ya pets iko na do bro juu a day
40 minutes.
Wait, wait.
Monkey sasa
So per day,
si per day,
pa bro.
per hour,
hiyo ni hata si per hour, per minute
Pa
40 minutes.
40 minutes. Na wacha nikwambie kitu yenye wasee wajui.
Yani 40, unaipiga hiyo shughuli 40 minutes per day.
Unaona shughuli ya pets iko na do. Juu kama saa hizi unacheki Europeans wengi wametravel.
Yeah.
So wameacha pets zao huku.
Vacation.
Yeah.
So unapata a day kuna msee anaundaga through pets. Naweza kutajia nawajua anaweza unda 600 per day.
Kuna boys hata mimi najua watu kadhaa.
Kwa siku.
Na amebaki bado na time mob ya kufanya kitu yenye anataka,
Yeah, anatokea 4.
Vitu zake.
Anatokea 4.
anatokea 4.
Pets iko na do, but kuna kuwaga na high season na low season.
Na low season, eh.
Kumaanisha kuna month unaweza unda hadi 10K
Wengine hakuna shit.
Kweli.
Qatar rial. Na kuna time ingine chini sana unaweza unda hadi thao 2. So unafaa ukuwe mjanja. Eh? Mimi kama sasa mi pia nilikuwa na ufala, nilikuwa na hiyo do nilitumia vibaya.
Ulipiga sherehe.
Unaona?
Kuserereka.
Kujifanya mnisa, kuwa na maarifu wengi nini?
Odogu.
Ulienda hivi.
Hadi kujifanya mnisa daily hakuna show inakupita.
Kujifanya hakuna show inanipita area yangu, nimeita watu juu nilikuwa na ka rooftop.
Kamini tukate.
Kujeni tukate tufanye nini? Masherehe hapa kule. Nisema kama time ingerudishwa nyuma, kuna watu hata singetaka kujuana nao na kuna shughuli hata zingine
Ungefanya.
Onge.
singetaka kujiinvolve
Yeah, of
But
ama watu wengine.
course.
Anyway, siwezi regret.
Yeah, life.
haukuwagi mjanja enough,
Life.
It was a learning experience.
kuna vitu kuna
Kila
Nimelearn vitu mob.
kwa life tu nadhani haukuwagi mjanja enough kuona vitu zingine na lazima uzi experience ndo uanze kufigure out exactly.
Na ndio maana huwezi ziona, ndio uzi experience,
Ndo uzi experience so learn from them.
Yep.
Yeah, sure.
Yeah.
Kweli kweli.
So pia pets nikafanya fanya pia huko nikaban.
Piga.
Hey, boss.
Sasa hiyo ndio job hiyo ndio ban.
Leta kiboko.
Hiyo bro, hiyo saa hiyo ndio liliban job ikaniuma, nililose kitu ingine.
Ni wapi uchomi bro? Deadly.
Though nilikuwa nisha hiyo, hata sitasema venye kulienda, acha sema.
Kuliendaje?
Exclusive episode.
Lakini si ati nilipiga client ama nini.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Nini mbaya.
Exclusive episode.
Umekataa.
So hiyo ni ya next episode. Tumesema hii ni episode 64.
64.
Kipiga episode zingine 5 ndakuja kusema. So
Stay tuned.
Tujikaze sana.
ikakuwa hivyo. So unaona nimetoka kwa pets, but mimi nilikuwa mjanja. Kuna maclient wengine walikuwa wamenitambua, mimi tu ndo naweza waangalilia pet. So hao ndio walililea karibu, walililea by the way. Nilikuwa nacheza nao. Mi bro, nilikuwa nyumba yangu ilikuwa inalipwa na pet. Nilikuwa kuna client alikuwa na nilikaa na hizo, nilikuwa na paka mbili. Hizo paka ndio zilikuwa zinalipa keja.
Paka.
Unaona? Juu yeye amezipata kwa rodi na hataki, na ni paka supu. Hataki zikae nje. Wewe acha hii kwenye accommodation, mimi nitakuwa nakupatia miti mbili.
Kaa nazo.
Ai, goddammit.
Nakupatia punch ya yako, si ya food
Food.
Yako ya kujikontrolia.
yako. Food yeye analeta kila kitu. Analeta sand, ile litter box, kila
Watu lucky it out wallahi.
Watu wako lucky hii
bro, si ndio maana nakwambia
Watu
town bro.
nilikuwa nakula fiti.
Ni kutojiingiza na wasichana wengi.
lucky it out boss.
Unaona sasa makosa yako penye inakujia boys.
Bro, nilikuwa nakula fiti. So ujue mi rent already shalipwa na hizi paka.
Na yako ni gani?
Napiga shughuli, napiga shughuli. So hata venye nilipoteza hii shughuli ingine, bado keja inalipa na hizi paka mbili.
Ancestors.
Nikaendelea endelea, mambo pia ikakuwa mbaya, ikafika point. Sasa hiyo nimekaa karibu nazo 1 year 8 months. So sijakuwa nikilipa keja hiyo time yote.
Hey, shit bro.
Nalipiwa.
Goddamn it.
Hadi huyo mlami akakuwa ni arifu yangu sana.
Greatness.
Hadi sasa tu banja nini hivyo, kama kuna mboka ananitia. Ikakuwa nataka moja naipeleka Australia, hii ingine pia natuma na area fulani. So ikakuwa hakuna venye naweza lipaga keja, but anatafutia mboka mboka hapa. Tena ndio hiyo sasa msee inabidi nilipe keja, na ngangana ngangana hapa. Kismat shughuli fulani senye sahii nafanya sahii ya kuruka kucheza na watoi.
Ikajipa.
Mi Kismat upata kazi ziko tu hivi hivi.
Yaani kazi tu easy easy tu, polite tu, polite tu.
Easy easy. Polite.
Okay, si kazi rahisi la kazi tu
Pia watoto si
Yeah.
polite tu.
kazi rahisi.
Juu unajua watoto pia jo
Watoto si kazi rahisi. Nikapata hiyo shughuli pia nikaingia na Kismat, nikachukulia pia nikiwa part timer. Kupiga piga wakaona shughuli yangu ni best, wakanichukua full time. So nikakuwa niko under wao.
Shit man.
Yeah.
Nikapiga piga pia. Sasa tunabonga mimi niko chare. Unaona?
Nice.
Ni kunaenda tu kipandishiwa cheo.
Hivyo hivyo hivyo.
Mdagi tu.
Sasa mdagi, sasa mimi niko chare pale. Na napiga shughuli fiti, maybe mnaonanga
Unaona posting ya by the way, uzuri yako unapenda kazi yako, unapenda shughuli
Tunachekingi music cheki music.
mbaya bro.
yako.
Mimi hata kuna watu
Na history ya mandazi sasa ilitokea wapi?
Alafu hakuna unaona
mandazi. Mandazi gani hizo?
History ya mtu alitumwa home nini nini. Ulianzaje, watu walianzaje kukuinvolve na hii shughuli ya mandazi?
Bro, acha nikuambie shughuli ya mandazi. Ndaiongelelea vile kama wewe ni mjanja utaelewa. Unaona?
Use your brains here now.
Sasa hapa ni wewe ukielewa ni sawa.
Na akili yako.
Eh?
Bro, hii Doha kila msee ako na shughuli yake, si ndio?
Akili ya class 2 hapa itapitwa sana. Kweli.
Tunapatanaga maybe off days. Haimaanishi juu nani anapiga, rifu yako anapiga shughuli fulani, wewe unajua.
Yeah.
Unaona? Ama hata kama unajua hii kuinvolve kuhusu.
Haikuhusu bro, facts man.
Mnajua, so si mimi niko na shughuli yangu. So anytime inamuendea mbaya, asikuja kuwekelea madimanga ama watafute blame game yenye wanataka.
Kweli.
Ati ikuwe kama mkuenda na yeye inakuwa ni hiyo ni ufala.
Ah.
Unatuma watu wengine Alafu pia kuna tabia ingine iko hii area, ati juu umekuliania moto na huyu, unataka pia yeye nikulie moto, unaona?
Pia lazima ni
Eh, bana, shughuli ya upuzi man.
Ngori yetu ni yetu, acha kuinvolve watu.
Nyinyi dilini na ngori yenu.
Acheni kuambia huyu chukieni huyu, fanyeni mchoree. Lakini sasa watu wengine hawezi kuchorea, but pia wenye wanakuchorea ni watu wana akili.
Oh.
Watu watumie akili.
Yeah, man.
Unakontroliwa ati unaambia Nosta ni mbaya na mimi nimekukosea, nishakukosea wapi?
You're being controlled, eh. Sijakosana na wewe.
Tujakosa kitu lilibamba. Kuna mabuda walistick tu na mimi. Ngori yenyu ni yenyu. Mimi Nosta hujai nikosea, unaona? So sisi tuko tu poa.
Si tuko tu on.
Tuko tu on.
Unaona? Wewe ni arifi yangu, yeye ni arifi yangu.
I think
Hiyo ni ngori yenyu. Unaona?
oh, before if hii ya kwanza kuna mwenye pia I think mama kwako aliendanga home.
Mama kwangu.
Mama kwake ama
Yeah. Kuna mama kwako aliendanga home.
Mama alikuanga wa
aliyekuwa ama
Huyo aliyekuanga
kwake.
tuweke sawa.
Boss, boss.
rais hata wenyewe anaitangwa rais.
Texas mouth ako hapa tunamjua.
Retired president.
Oh, ni former.
Ama ni former president.
Former wife, former mama.
Rada kuliendaje? Hiyo ni mambo ya koko ya ndani, of course lazima ukuwe na idea hata kama, lakini rada.
Hiyo ni ya ndani, sijui kama ndaiguzililia tu kidogo.
Okay.
Nimesema hapa
Guzilia
Yeah.
unasikiaga, lakini hapa hapa hakuna hizo za sijui ati
Wewe na pesa yako.
Hakunanga atio bro.
sharp student. Hapa ni mjanja elewe, ngwasha elewe.
Elewe, kweli.
Kweli.
Tumia brains hapa.
Hiyo shughuli ilikuwa bad day
Bad day in office.
in office.
Na ikaenda venye ilienda.
Ikaenda venye ilienda, but si ati nilidu hata mtoto mwenyewe usema mlimsikia.
Si wewe. Yeah. Mnabonganga, mbonga.
Tunachapianaga tu, lazima tujuliane hali. Tuchapiana. So hata mtoto mwenyewe venye alituona ile sarakasi fulani sijui ni ya wapi, wakiexpect ataroroa, alisema tu
Yeah.
Tu na wewe basi.
venye shughuli ilienda. Alisema mi si jamaa alituma niende mtaa, hiyo ni mambo yenyu.
Hiyo mambo yenyu.
Jamaa alikuwa fiti, hata venye nyinyi mnamjua, mi si venye mimi namjua.
Namjua.
So in a nutshell, nini ili happen kwa ule ako flat kabisa hiyo time akidandiwa ndo wase wakakudrag wakasema umemtoka, ikabidi yeye ndo asafirishe.
Mimi sitakudanganya. Hii hamtaki niseme hiyo episode ingine bana. Hizi ni za ndani.
Tupatie.
Ah, za ndani hapo tumia akili yako wazee.
Kuna time.
Zitakujiwa.
Kuna time bro.
Time ipo, time ipo brav.
Wacha niseme tu hizo matime naweza sema alidedi na ngori yangu. Mimi niseme nikapatch. Unaona?
Vitu zi wapi?
Ukacheza safe on your end.
Na ni yeye mwenyewe aliniambia ni patch.
Ah.
Juu kama ni mimi ingekuwa ni mimi niliangukiwa, ingekuwa ni mbaya.
Ingekuwa bad, ingekuwa
Mbaya.
Na sitawaambia ni juu ya nini.
bad
Nimesema wajanja wataelewa, unaona?
on both ends. Yeah, sure, get it bro. Yeah.
Ingekuwa ni mbaya, tungekuwa pale sisi wote tuko.
Yeah. Ingekuwa baddest. For sure.
So pia alikuwa na reason zake za kuniambia ni patch. Juu the funny thing before that pia lilidungia tenje, watu wajuangi.
Yeah.
Akiambia, sipigie Zaika kama. Aliambiaga patch.
We ingeingia.
Oya we.
Mbaya, kimbia mbaya sana. So alifanyaga kitu ya maana.
Ina make sense. Alafu story kayo ika happen, wase wakaanza kusema oh,
So juu ati sasa sikuenda ati ile time ati oh no.
because wana expect kama ngori imekaa mna wewe ndo
Stano ninyo.
Lazima, yeah.
mimi na wewe ni
Bro, kuna
Tudedi na hiyo ngori sio wote.
si ati lazima hiyo ngori isafishe na sisi wote.
bro, hata kuna shughuli zingine walikuwa nasema sijui Nosta alishikwa hii day, alifanywa hii day. Zingine hata kama ile ya Toxic. After party tulienda na wewe ndio uende kutoka
Nikaenda kutokwa, nikienda
Kuna
huko chain.
kuibiwa.
kutokwa na kunyang'anywa.
Bro, hebu niambie basi kama hiyo day tungeonana na huyu, si watu wangekuwa naamini hivyo?
Wanasema
Yaani unajua mimi nilikam nikasemaje?
Kweli.
Wewe kitu tutaka kuamini waamini. Ukitaka kuamini mimi sijui mimi ni mrazi.
Yeah.
Hiyo ni pande yako.
Hiyo shughuli yako.
Like
Mi side yangu mi niko on.
At the end of the day, at the end of the day bro, huyu msee hata kulipia rent, hata lipia mokoro wako rent, ama
ni ukweli. Kweli.
Kweli, kweli.
mokoro analipia rent, hata mbae Roma.
Lakini sasa kuna
Ati Stano anakuanga ametapiwa. Stano ameenda Kenya last year kama mara tatu bro.
No, mi hata kitu ilinibamba
Nikaenda hadi kukata huko
Mwenye ametapiwa ezangi kuexit bro.
by then unajua allegation ilikuwa aje?
exit na urudi.
Allegation ilikuwa huyu boy upiga shughuli na Blue Man.
Mambanga.
Okay? Kiasi kiasi nasikia analipangwa. Kiasi kiasi mwingine anakuja anasema zi
mara ni ufinyo kwake.
Anateswa,
anateswa huyo boy. Sasa mimi nashangaa aje kwani
Bro, yani hadi saa hii ndio imefika point hata huwezi ukinyoa nywele sasa.
ati nyie muoni ana dread.
sasa ni ngori.
Unaona hadi alinyoa nywele.
Walinyolewa.
Watu wako ni wa kesi mbaya.
Walinyolewa
Mara sikulipwa, mara sikufinyiwa.
Wase.
Kwani hadi watu wanaleta hizi information.
Kwani utafanyiwa kila kitu bro?
Kwani umechanganikiwa aje?
Yeah.
Hiyo kitu ilifanyanga tu nione. And then again, mi na believe Unaona kama una do shit ya upuzi, still ita catch up na wewe.
Karma itakam, si ndio?
Na utakaa long, haikaagi long kama una do shit ya upuzi.
Nilikuwa nimeambia one month iishi kama sasa hata I think tunaenda miezi ya 3 ama
Alafu mimi nakushow kama una do kitu ya upuzi yenye hata ni hiyo yenye ya una hadi unatapisha ma bronzes,
Kutapiwa.
Yeah.
haita catch up na wewe eventually. So kama ume last kwa shughuli yako polite na mambo yako inaenda nyororo.
Ni kweli. Karma is wingi bro.
Sasa inamaanisha basi mi hakuna mahali niko na ubaya na wase.
Yeah.
Wase ndo wana wa reason, msee mwenye reason atafikiria huyu jamaa hata anapatiana kibronjes.
watangoja sana haitaifika.
There has been a lot of conspiracies.
And then pia we kama ni Keith anasema Kabu amenipatiana, ama si wase wanasema nimepatiana Keith.
Bro, hata nakwambia tu kitu moja nifunge hii shughuli. Mimi hata nikwambia huyo Zaik nilikuwa nimemtambua juu tulikuwa tunaunda do na yeye fiti sana. Juu alikuwa msee wise, unaona? Tukifika chini tunapanga shughuli kama hizo event zenye nimesema zinaivana. Na ni msee ningekuwa area fulani nimuite atatokea, unaona?
Kweli.
So ni msee singetaka kulose ati kweli mimi ni fala hata
Mazejo.
I think Stano, yeah.
nyinyi tulikujaga bado shughuli fulani yenyu na yeye yenye alikuwa.
Ile blind date,
Blind date
Mi
tulikuja naye
mlikujaga na yeye, facts man.
sikuwa, lakini mi sikuwa napiga shughuli, ni yeye alikuwa anapiga shughuli, but nilikam na yeye.
tukapull up na yeye.
I think
Juu ni msee natambu, unaona?
Unatambua.
Utambua, I think wase wengi waliguzwa na hiyo story yake sana. As in wase wengi walijaa ngori juu ya hiyo because wako wana defend.
Juu alikuwa ni msee alikuwa amehoi.
Okay, I believe amkupata tulia kidogo tu.
But again, mbona alikubali kusema, mbona alisema vile udema ametaja iko hivyo?
Bro, acha nikwambie sasa hiyo saa hiyo ni mambo yake.
Juu again alikuwa na chance ya kusema huu msee mnamwekelea ngori zenye si zake.
Na sasa hata pali nimefika,
Juu ndo nilikuwa nasema aje, kama wase wananiongelea ati nimetapisha Keith na Keith anasikiza hizo ngori, anafaa kuja
Ndo na
Hata haiko hivyo vile mnasema.
aseme, "Manzee, acheni fucking, hii ni ngori yangu, si ngori ya huyo msee." Juu kila msee lazima azame na msalaba wake.
so acha tuseme uzaki wako I think atawatch episode. I think amkupata chance ya kubonga at any point. Hebu one word tu kwake tu.
Azia, mi hakuna mtu naweza ambia kitu. Yeye alikuwa na
Au boys alikuwa boys
Unajua
reasons zake za kuduko.
wake.
no star, acha nikushow.
Eh?
Na
Bro, unaona mi pia mi ni gwash, mi ni budana najitambua. So pia iwezi kaa ni kama like naroroa ama pia nasuka msee, but umesikia venye nimekuambia ni like nilikuwa na rank natambua nini nini hivi, but yeye kama aliona nimemgeuzia mkanda, hiyo ni mambo yao.
Unarodoa manini, unamsuka. Unamtambua.
At the end of the day mi hakuna kitu mtu anaweza nifanyia ama nipeleke wapi ama wapi, unaona?
Ama pia yuko sure at some point.
Na unaona, so
Pia yeye haezi
So much happened. Yani kila mtu ako na story.
na story yake.
stories zilikuwa mob, so mi naweza sema tu all in all
Exactly, kila mtu alikuwa
Wakasema wako na voice notes hazikuchezwa. Tuko na
na hizo zilitokanga
zi
voice notes tano akiongea na mambanga
wapi? Hizo zilitokanga wapi?
Na manzee jo, allegations
sijui nini hazikuchezwa hizo.
kulikuwa na hadi hizo.
zingine za ushoga bro.
Si walikuwa wanasema ati sijui nani anakuja na voice notes.
Manzee.
Yani information bro,
Wakifahamishwa hakuna voice notes.
Hakuna voice note.
Anashindwa tena kwa kweli.
Yani in short mambo ilikuwa tu mob, but mimi ndasema all in all, wewe venye uona, wewe ukitaka kujua mimi ni mrazi, hiyo ni
information ilikuwa kibao yani mpaka
Hiyo ni shughuli yako, ni on your end.
pande yako. At the end of the day nimesema haimati kwa maisha yangu.
Alafu ulikuwa na mabeshte, mbogi ulikuwa nayo by the way.
Bro, sasa hiyo time ndio unafikanga unajua nani Arif, nani si Arif.
Hiyo mbogi yote
Juu sasa ushaanza kuwekelewa. Wacha nikwambie bro, the moment wewe ndio msumari, mwingine ndio nyundo, ile kukuwekelewa ukuwekelea.
Anakuokota, lakini ikifika tani yake
Atakuokota.
So ikifika tani yake anataka ukuwe msoft, na wewe nakwambia ikifika tani yako ekelea.
anataka ukuwe msoft. Anataka ukuwe msoft. Ana
Unasema
Ekelea, haribu kwanza igonyokee, ufikirie vibaya sana.
unasema hiyo ndo true definition ya friendship ya Qatar hapa hivi.
Unatengeneza tena.
So
No, hata si friendship ya Qatar ama anywhere.
Ukiwa sawa edo hapa.
bro, mi nilikuwa naingia comment section naona venye wasee wananijudge hata wajui story like wananibonga udu mara nini.
Mazee, unacheki tukiwa tu marafiki manzee, tuelewane tu, hii friendship yetu inashikanishwa na hii kitu tunadu na wewe.
Nasema tu iko tu BA.
Ile shughuli mnapiga.
Shit yako ikienda mbaya ni yako
Bro,
Yeah.
imeenda mbaya. Na mimi waambia hata ase daily tunapiga hii shughuli, tuko hapa juu ya podcast.
unaona hata ni kweli.
Tuache kufikiria ati sasa juu tuko podcast ati shit yangu ikienda, tuseme hata kaa ni mama nimekosana na mama, mambo yangu ati mabest wangu wanafaa kuwa responsible ya shit yenye imenihapenia.
Unafaa kuwa responsible kwa shughuli zako.
Hiyo ni mambo yako.
Wewe uko na life yako na wewe ni mtu mzima, wewe focus.
Mambo yako ni yako, personal things.
Na hadi nimesemaje, maybe most of the time hata mnapatanaga off ama time mko free.
Alafu exactly
Si ati mushinda pamoja.
Kweli.
facts. So control shit yako. Shit yako ikienda mbaya ni yako imeenda into the drains.
Kufa na ngori yako.
Kufa na ngori yako.
Usitafute blame games nini nini, but all in all hiyo kitu lilisikia udu, but iko tu BA venye tu ilikuwa.
Bas, usianze kusema victim, kujivictimize.
Awesome.
Kweli.
Wenye waliharibu jina, jina tutatengeneza baadaye, hata kama si area.
Ulihandle hiyo pressure vile inafaa.
Wenye waliharibu jina siwezi sema wali accomplish juu bado mimi nimesimama,
Yeah.
Bado uko on.
niko BA, shughuli napata bado.
Shughuli zako unapata unapiga.
Stano, ni story gani crazy ushai come across hii Doha?
Ni hiyo
Like ni crazy.
Ukashangaa hii maisha yangu kwani.
sijui Undertaker, sijui ni bro.
Achana hizo.
Pedophile bro.
Shikilia hapo.
Hiyo ilinipeleka bro.
Walisema wale.
Niende.
Ngori bro.
Onyancha.
Bro, manze.
Ngori bro. Eh.
Uliona wengine
Hiyo ilipeleka hiyo, nasikia yeye kidogo lilikuwa nataka sijui mara magrape nini nini, mambo mob bro.
ati sijui ulibaka nani, nikashindwa hizi ni gani.
Ilikuwa mbaya hadi nashindwa hizo hizo.
I think allegations zingine manzi the
Mtu alikuwa na hizo story.
Alafu senye mambo inakuwa mbaya unasema ni jokes.
Mazee
Jokes gani
Ni jokes
hell
kama hizo bana?
bana.
Huyo mtu unajua, mtu anakama na hiyo
bro.
Bro, mtu si hata mtu unajua, mtu
story.
Aha.
mwenye ukipiga shughuli si ati mjui, mnajifanyaje mjui?
Aha.
Kwa frontline.
Mwenye anapigiwa shughuli yote.
Wazi, mimi nikipiga shughuli mwenye anasema grape nini nini, ukipiga shughuli like umekelea upepo nini,
Eh, msawa kusema ame nini grape and stuff. Upepo Doha.
Yeah, na get, na get, na get.
ako frontline.
No, yeah, exactly, na get.
Na anasema hiyo ni kitu ilihappen kitambo.
Anakuonyesha vile tuko on.
Bro, ingekuwa hata ni wewe ulifanya hivyo kama wewe ni mtoto, singekuwa nakulaga tu ile nare ingine hadi unaangalia huyu jamaa unashindwa.
Ai, mazee jo, au jamaa mi simdai jia ile shughuli kweli.
Yeah, manze ngori.
Unaona?
But hizo ni serious allegations, man.
But unajua mbona anafanya hivi? Ni juu ameona huyu jamaa anapigiliwa misumari.
Kak.
Acha
Acha pia mimi
Kuja na nyundo bro.
nimuokoe.
nigonge.
Eh.
Kumaanisha hawa anakuaga, ndio maana nakwambia usifikiriage uko na marafiki.
Yeah.
Kuna watu wanakuaga wanakuchukia tu.
Facts bro.
Wamehate under
Facts bro.
Wewe unafikiriaga uko na marafiki but kuna watu wanakuchukia tu chini ya
Unangoja hiyo opportunity fulani.
under normal
maji.
Wanangoja chance ya
circumstances
Kweli.
upigwe.
watakufanya mbaya.
Anakuchukia tu with no reason.
Watakufanya mbaya.
Anakuangalia hivi tu anashindwa.
Pata chance.
Yeah.
Like manze.
Anangoja chance ya kuona ukipigwa na yeye pia arushe hiyo mawe.
But hizi time before aji reveal, unajua hata nyoka kama nyasi ni refu
Akuchukua bro.
Huwezi ona.
huwezi ona until zisheho.
Ukweli.
Uguzeguze, utingize, itingize.
Hadi nachanganisha leo na kisapere, utaelewa hiyo. Zisheho. So ndio utaona manyoka,
Nakupata.
Since umelani shit yote, like unaweza kuwa na beshte like safi mahali umefika sasa, can you have a msee
unaona?
Sasa
unaweza kuwa na beshte
Sema ati Kabua ni best yangu
Ndio
msee mwenye unatambua
aja ama.
bro, mimi naweza ambia wasee hakunaga mambo na uharifu. Ulikamia area huku solo, utatoka solo.
say your life. Ukweli.
Eh? Wewe sema unajuana na watu lakini una marafiki.
Yeah. Yeah, man.
Rafiki yako ni mboka yako na pali unalala.
I know people, I don't have friends.
Exactly. Kuna difference, yeah.
Unasikia, ndarudia tena, rafiki yako mboka yako
ni mboga.
Mboka yako.
na pali unalala. Alafu siku zote nimekuja kulearn, usicheze na kazi, chezea mshahara.
Yeah, man.
Eh? Siku zote
Very nice.
Very nice.
Chezea mshahara lakini usicheze na kazi.
chezea mshahara lakini chezea hiyo tu ndio arifu yako.
Cheze na kazi, chezea mshahara.
Yeah.
Juu hebu niambie bro, hii time yote nimepigwa hivi na watu, ningekuwa kuna watu pia, kuna nimesema kuna mabuda, kuna wase wako ni judge.
Yeah.
Hadi nyinyi siwezi danganya niseme mlini judge.
Yeah, man.
Tulisikia sikia mambo, sijui
Sikai kama na sugar si ati juu huyo anapiga hesabu
umeanza kuuza vitu za Zaik.
Jo,
Moti kwanza, moti.
Tulisikia sikia hizo
the fuck, nilisikiza riba
hadi
Moti.
man.
bro, mimi
ati msee hata hajafika Kenya, ashaanza kuuza moti zake.
Ashauza moti.
manze hata bro, kama wewe ni mjanja huku huwezi uza moti ya mtu kama iko under yeye.
Eh bana, aje sasa.
Utauzaje moti yake?
Utauza aje?
Sikia
Zinaitagwaje hata sijui bro, hata inaitagwaje hizi vitu?
Eh.
hizo
Logbook, kuna jina nyingine huita
Za huko inakuwa imeandikwa, za huko inakuwa
documentation za huwezi uza stuff ya
Huwezi
imeshikanishwa na
for as long as iko registered under yeye,
uza stuff ya mtu
mpaka yeye mwenyewe akuja auze kwa ID yake.
lazima yeye approve.
vitu za keja. Mimi si ati mimi kutoka kitambo nimeishi kukaa poa. Vitu za keja zako ndapeleka wapi bro?
Yeah, man.
Kwani niko mbaya aje boss? Nataka kutafuta mnunuzi wa
Niko already, niko
So unasema watu walikuwa wanabonga yeye shaga na nigazi yote ni upuzi tu.
sufuria.
bro, unakaa tu una guess vitu na ujue ati mara nataka kuuza dinga, mara sijui nataka kuuza vitu za keja. Mimi already mimi mwenyewe niko sawa. Nataka kuuza za nini?
So after hii story yote, like how do you feel about Doha?
Adoa, mimi nakwambia bro, walikuwa wanataka maybe kunipiga hivi, maybe niache entertainment, niache hizi mashughuli zote.
Cause hii kitu yote ina happen na manze.
Na nikazichorea, but nimekaa hivi nikaona z. Hii mkate ni siezi.
Huwezi move na wave ya wasee.
Eh?
So, by the way, hii nasemea kwa hii nini yenyu, bado sijaisemea.
Eh.
Exclusive.
So guys, each and every Wednesday, yeah?
Eh. Eh. Eh.
Yani niko pale Matrix vibaya sana.
Oh, wow.
Aja.
Aja
Wow.
Aja.
clock it.
Yeah? Peke yangu bila mbogi na madj wako hapo.
Eh.
Bukla iliambia wewe kuja kuna promote Wednesday.
Umesema siku gani? Wednesday.
Each
Each and every
Weno.
and every Wednesday.
Wednesday, yani tunaita WCW, yani Women Crush Wednesday. Kama ni support sasa kuwakanyagia.
Wagwan.
Vibaya sana.
Muja hapo Kenya mko free, free drinks for
Shagla shagla.
Wewe fika.
the ladies by the MC sahau.
Yeah, man.
Mkam ni support ifike time ya kuleta wanisa, mtasikia best.
Bana.
Kweli.
Nini ingine nimesahau?
Ya poa.
Ama hii tutapiga tukimaliza?
Yeah.
Tutapiga tukimaliza
Unaweza waambia.
Sawa.
exclusive. But mi nabambika juu lazima vitu zingine zi happen kwa wase wengine ndo wengine walana.
Eh. Eh. Walan, exactly.
Lakini yangu hii unataka kusema hii ilikuwa ni happen ya
Wewe ujue kwe kabisa hii town.
Wewe umekuwa mfano.
mimi. Yangu ilikuwa mbaya.
Hata Mungu alisema nataka huyu kama example.
Bro, acha nikwambie, unajua naweza sema
Mtumie kama mfano.
Eh?
before nifike point ya sasa si give a fuck.
Eh.
Nilikuwa nakaa hivi manze nikomboka na fani kwa nikicheza na watu hii, but nataka kujua guy leo
Ah, wamesema
Nini inaendelea?
naongelelewa nini?
Nini inaendelea?
nini?
Unajua ilikuwa inani affect.
Yaje.
Wamesema nini leo?
Ilikuwa inani affect. Watu wanaweza fikiria hizi shit zi affectigi watu, but ni mbaya sana.
Bana, ni crazy.
Inaweza tuma hadi upate depression.
Aha.
Isipokuwa mimi ni msame strong, but Mtu anaweza fikiria iko affect, but unataka kujua unaongeleleo nini.
Yeah, man.
Hiyo kitu inaongelewa.
So ina affect job. Unapata wewe ni mtu umezoea kucheza na watoi, but leo akili yako yuko hapo.
Eh. Manze focus yako, confidence yako inakuwa
Of course, manze.
Unaona unafanya nini?
affected.
Unachoma mboka. Unapata hadi unaambia, ni aje umeachilia hivyo mboka harifu uko kwa tenje tenje
And the fact that
Wewe uko willing kabisa kuwork, but mentally kuna kitu inakudrain aje mia.
rada. Uiko sawa, ushapigia tenje unaambia, wa, nasikia sijui ulifanya nini.
Mazee jo umenini nini Undertaker. Unashangaa Undertaker saa ngapi?
So nikuulize, kwa hiyo situation yote, like ulikuwa na mse, ulikuwa unapigia mnabonga, unamwambia kunaenda hivi na hivi na hivi, iko hivi na, ama ulikuwa tu you handled by all by yourself?
Hii mwaka wamekuokota bro.
Kuna wase walikuwa wananipigia kunijulia na kuniambia, oh, mimi nakujua hivi hivi tu iko BA. Kuna wengine tu walikuwa wanakupigia wasikie venye uko chini wafurahie. Unajua pia watu wanajifanya rich, lakini anakupigia ndio asikie,
Bana.
Get more information.
Kula
jamaa amekanyagwa ako sawa.
Achukue kopi,
kako mbaya, kako
Unasema huwezi nipigia kuniuliza swali lingine kama
achukue kopi. Akishamaliza kupigia anapigia ule mwenye alikuwa amesema, mazee ni kama hiyo hapo ulimuokota.
Anasema huyu boys ako mbaya.
Hapo ulimuokota.
msezi kupigia alafu akuulize, wale unaweza do hivi, unanipigia unaniuliza swali gani leo?
So inamaanisha at the end of the day ikiwa affected aje, ina down back to you, wewe utadeal nayo aje, because hata
Isha happen. Yeah.
Manze.
tukupigie simu 30 ama tukupigie simu 1000, ni wewe ndo una deal na hiyo shit na utatoka aje kwa hiyo shit.
Waita change.
Ni kweli.
Most of the time mi naambiaga mapet, kwa hata nilikuwa naambia kuna time fulani mtu alijaribu kuniokota bro. Anajaribu kuokota
Hapo hapo tu hizo manini.
Hata huyu pia alifanya hivyo tu.
boss, lakini mimi kaambia mapetko, mimi bana, you can never shame the shameless bro.
But bro, wacha nikwambie, ile siku yenye mmoja atashikwa hivi na ngori. Juu pia hizo ni ngori zinaweza kabisha watu, watu wajui hivyo.
Yeah. Kwanza kurecord nini?
Bro, si ndio? Mimi nakusho.
Bro, wacha isipokuwa mimi ni msee, mimi ni gwash. Mimi nimesema siwezi rudisha msee juu ya dimanga. Ningeamua nikae hivi chini alafu niamue niende maybe kuna cyber crime watu wajui hivyo.
Yeah.
Niseme so and so wamekuwa nipatie amani nini. Bro, unaweza wafanya mbaya sana.
Dakika zero eh.
Unajua? Na kwanza wengine wanasema umefanya vitu zingine.
Zenye ni mbaya.
Hiyo ni serious.
Lakini pia at the same time unaona ukifanya hivyo watasema ama ni kweli huyu jamaa by the way anafanyaga hivyo watu wanarudisha watu, but hawa si wajua na kuaffect pia mentally, job, like
Anakuaffect pia mboka.
Yeah.
zinafaa tu zichoree, unaona?
Ukiamua kuichukulia na
Usitake kudig maisha ya mtu na yako wenyewe yuko perfect,
Hoja fix
Ukweli.
hata ndo unateseka.
shit yako.
yeah.
Alafu hawa waseudu hivi wanakuwaga na insecurity zao juu maisha yao yuko.
Yuko on.
Mimi bro, sijai kaa hivi nikaona mtu, unaona watu wote huongelelea watu wanakuwaga na insecurity za udu. Sisemi ati Mungu anisamee, either ni masura mbaya. Wanakuwaga tu wako na insecurity zao, ndio wa feel poa, wanataka
Eh.
Lazima abonge mbaya juu
kuingililia watu, unaona?
Ngori.
Ama wengine hata uwaoni. Unapata mtu anaongelelea mtu lakini hata nyinyi mjuangi venye anakaaga.
Hiyo
Sijui anajitaje,
Na hujui venye anaishi eh.
inferior complex.
hujui pale anaishi. Already yeye ni failure.
So ana cover failure zake na mambo za wasee.
Lazima ajulikane mzee asikie bie.
Wengine wanaona pali huko akiwa hiyo miaka hakuwa hapo.
Yeah.
Sasa asha
So tulikuwa na pale hivyo kwa Truth Watchdog. Akisema huyu kijana wa Stanley Stano ni mkora.
DCI wa Kenya. DCI wa Kenya bro, ako huko kwa mabati.
Inasemekana umewascam hii town.
Manze bro, hata mimi nilisikia
Ako kwa mabati badala hata afikirie venye atahama ingi hata kabed sita, anataka kuokota mtu ako majuu.
Anakuwa amebonda. Acha niwaambie.
zake zinakuanga hizo huyu jamaa. Na alafu kitu anafanyaga apigange hadi investigation fiti.
Na anakaa kwa serious.
Kuna zingine maybe yeye anasema za ukweli.
But also umtrust
Though mimi siwezi mtrust juu sijui, unaona?
Yeah.
But sasa kama shughuli yangu wananitaja, taja na utoe evidence, unaona?
Yeah, fuck.
Kweli.
Usitaje tu msee venye mmezoea kutaja sijui ma forex wanafanya nini, wanafanya na ujui kama ni ukweli.
Manze.
Hiyo ni mambo yao. Nimekuambia bro, wase wa umedol na business za watu ni watu already hao ni failure.
Ona shit.
Hawana kitu substantial
Unaona?
You are a failure.
wanafanya na maisha.
Huyo hadi ni rika ya mzae wangu maybe, unaona? Anafaa kukimbizana huko na mzae wangu, si mimi.
Anaongelea early 20s.
Watu wakigrab mashamba ulikuwa TikTok ukisema Stano anapora watu.
Manze. So hiyo ni shughuli yake. Naendelea kufanya tu kenye anafanya.
But do you think it's a thing like anasema ma agent wana collab na ma influencer kunini kuokota wasee?
Bro, influencer mgani? Si niliona makeup Benja na mimi.
Benja na wewe.
Nani anaweza sema ati mimi nili story na
Sijui Dickson, sijui nani huyu anaitwa Dickson ni nani?
Huyo mwingine ni nani?
Benja sijaiona
Huyo mwingine alikuwa nani eh?
Dickson,
akileta mtu.
Eh?
sijui nani huyu Dickson.
Manze, mi hata singeenda nilikuwa na watu comment section hapo nini, singeenda hapo hata kujiexplain.
Dickson ama ni mimi? Ama Dickson ni mimi?
Maybe ni wewe.
Mimi nikianza kula maziwa bro nitakula chini ya maji.
Niliona amechoma hapo.
Yake para pake.
Stano kuwa na ile kiburi ya Larry bro. Juu kwa hiyo post alicheka comment section hapo.
Bro, sasa du, sinacheka.
Niliona amecheka.
Benja amekomenti ni mrefu.
Nilicheka juu mimi siwezi enda kujiexplain hapo.
Mafala walibai hiyo shit Mafala walibai hiyo shit wakamtusi.
Na kuchekelea juu wewe kawe ni fala, akubali. Bro, wewe unanijua ushanisikia na hizo story za ufala.
Hizo agent zima.
Jo man.
Ati unacheka na umeibia watu.
Sawa, nikuulize bro.
Nimeibia mtu, si ndio?
Aha.
Nimeenda kucheka hapo. Mbona sikuja seme ama apate huyo
Asikuja hapa sema
Apande na evidence.
amtumie hadi call, wa call waongee like hizo receipt, huyo alilibia hivi, hakuna
Akuja na receipt, yeah.
Yeah.
juu amelipwa.
Tena huko kuna gava, mbona msee aende kwa nani?
Huyo Zaik ni ule mtu unampatia miti 10, haribia huu jina.
Choma hii shit.
Haribia huu jina, fanyia hizo ndio zake, unaona?
Mbona msee aende extent ka hiyo? Hiyo ni hate ingine crazy.
Ni hate ingine
Mbaya.
Hadi ya kulipana
crazy bro manze.
Huyu jamaa
uharibiwe jina.
Jina.
ni wapi kwanza?
Na unajua ni kitu very possible bro, na unajua ni kitu watu
Nini?
Jango I think ni wapi?
wanadu.
Nani?
Nani?
Ni wa jiji, si ndio?
Nani yo?
Asi wa jiji.
Watchdog.
Watchdog ni wa Kanairo.
Ni wa kukam, but ni wa kukam.
No, na kukam.
Lakini ni Mluya tu fulani.
Ah, sasa hata achia hapo.
Mlonje.
Wacha endelee kula kuku huku.
Si ni Mluya ama ujenga?
Onengi sura yake.
Ni Unajua anakaa kuwa alikuwa anafanya kazi kisiagi.
Sura iko.
I retired in TikTok.
Anatufungulia kikao, anatufungulia kikao alafu
Ati hiyo ni retirement.
Alafu jana bado nimecheki kuna jango alichangiwa juzi TikTok.
Eh.
So allegedly juzi amepanda live akalia, manze ile maziwa mlitoa sijaichezewa.
Hebu mfikia.
nani alikuwa na changio TikTok?
Sijaitumia.
Nimechekia hiyo story pia. Huyu jamaa. Alafu what?
Wait, ule wa juzi?
Wadoha.
Hiyo live ya Benja.
I think it was doing Invicta ama something like that.
Invicta.
Invicta.
So Benja
Victor something. Mwenye alisema, mwenye alikuwa anaongelea.
Bro, mimi unajua mimi tangu zile mavita mimi hata sitakagi hizo mavula, inakuwaga nimezichukia mbaya.
David.
Ile ni crazy.
Maybe ningevula yangu sasa ati huyu jamaa amechangiwa alafu
So man. Huyu jamaa alipanda live ya Benja, wakasema ni yule msee ati Mokoro alikulanga do yake, akakosa namna
yeah.
Oh.
kurudi.
Ile tulikuwa tunaongelea hapa.
So akachangiwa maziwa nini nini, kuna maagent waliingia hapo wakatuma matao 10 manini nini, kina Zeki wakapanda. Then huyu msee juzi amepanda live kusema manze
Maziwa ikumfikia.
Aggressive shit.
usikii maziwa iko nifikia.
Haikumfika.
Maziwa ilikuwa inaenda kwa nani?
Ni Benja.
We.
Sasa Sharp Boys mimi nashindwa kulikoni, kunaendaje huku?
Ah, bro. Hapo.
Under favorable circumstances.
Ama ni 3 days kuma
Sitalala njaa.
Under favorable circumstances ukiona fala wewe okota.
Nisemi hivyo bro.
Ama ilikuwa immature, ama ilikuwa
Wacha
Si ni
immature.
iko hivyo venye tu
maturity.
Inaweza kuwa kama check.
wanasema bro, unaona? Watu waache kubehave ni kama hii area watu hawajakuwa wakifanya hizi mambo.
Bro, ni vitu zime happen
Ni venye saa hii
Zimekuwa
bro.
ni venye so ukiwa fala wewe ulegeze.
zikihappen. Sasa watu wako active TikTok.
Ukikaa mbaya manze.
Mabaridi tu, unaona?
Ni sahi watu wako active TikTok.
Boss, mimi nilijuaga huku ni mbaya.
Kila msee ako grinding bro.
Nilijuaga hii town ni mbaya. Time nimepata msee zile maeria zetu za Kimbokta. Akona ndaye ananiambia mimi nimetoka Dubai manze, nimefika huku niko na mtoto mgonjwa and stuff nini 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 nini. Manze hata kadi yangu haifanyi, niko huku sina hata keroma. Sasa mimi nimetoka kubuy chapo beans za kudishi.
Na kuna gari.
Sawa?
Na yako na moti.
Na yako na moti ananiambia hali yake si fiti nini nini.
Na yako na motia adai kukokota.
Usikimwambiaje? Manze niko mbaya lakini mimi siwezi kosa kitu. Wengi ambosha umpiga mbao. Usikimse ananiambiaje? Hey, manze mbao haiwezi tosha.
Manze, na hiyo ndio nayo.
Maskini jeuri.
Maskini jeuri.
Bro, keep standards.
Ni wewe ongeza. Wewe ongeza.
Ati mazee hata ungefika chwani inge make sense.
Ai, ai bro, hiyo ni
Na anakuomba.
Mimi niko like okay, that's the game.
Kamau bro.
Ndo later on nilikuja kuambiwa hawa wasee hata anakoga ni msee tu ako huku anaenda tu ana rent gari.
Ah?
Hata shinda tu akipiga tu round hivyo akichukua gado kwa wasee do kwa wasee.
Bro, sasa achana na hao. Kuna wengine sasa unajua mimi bado sijabarikiwa na dinga lakini inshallah kuna wengine sasa ni kama walitolewa walikuwa metro.
Kwa kuomba omba.
Wa kuomba omba, hata kuomba kinde, ombe mtu mwingine kinde. Sasa ndio nijue hiyo ndio kazi yao. Huyo msee aliliombaga mara mbili. Unajua ukishazoea rudi fulani.
Hata kukumbuki.
Amesahau.
Anikumbuki kumaanisha amezoea. Na the same story.
Mzee shughuli yake ya daily ni grind ya daily.
Anajifanya hadi ako na maziwa. Manzee nimeacha nini nini na nimeacha walenje na ATM, but
Kijani zi.
Pige kinde.
nikifika kejani we nipatie namba yako ndakuwekea hata ikio mi si umempiga kinde.
Shit man.
Jua na kaa fiti.
We.
Mtu mwingine atatumia kwa mtu mwingine, maybe hata hapo atoke na
Looks are deceiving.
Mazee akienda
Ruabe for some few hours. Bro, we hata ako mbele kukuliko.
Amedhokoma aja.
Per day we ni 120 per day.
Unacheza.
bro,
Uliona wale wainda?
Huku ni watapeli
Yeye anaingia na
akidhokoma so mbili kwa siku,
Inda pia wako bro.
yeah, go on.
Si ndo nakwambia?
akidhokoma so mbili kwa siku inamaanisha ako na mti sita mwisho wa mwezi.
Mwezi.
Ako mbele ya watu wengi hapa sana bro.
Inda kuna hao mademu.
Alafu akiona hii metro imechachisha, anaenda mushene.
Anaingia line nyingine.
Akiona huku kumechachisha,
Ati kuna madem.
But walianza kushikwa hata taki pia. Madem tu hapo kwa street anakwambia hajadishi ama ako na tunini.
Si mimi nakwambia huyu jamaa aliniambia,
Zile vako za mtaa unatukarai hivi.
Ah.
alafu hiyo vako ya msee ako na ndae, mazee hadi hapo nyuma ako na bibi na mtoi. So hadi we ukiona hadi anashukisha kioo,
The fuck. So
bro, unafikiria Rwabe ni do ngapi wewe?
unasema bloody
Iko
unasikia, yani ukiona mtu unasikia aibu manze.
fucking kumbe hii kitu si shit ati amedusa hiyo, alimeshinda tu hiyo maeria akipiga tu round, akiona msee akitoka mall
Na hiyo inalipa hiyo.
Bro,
Hiyo ni
anamupi.
ni shughuli hiyo, ni kuwa mta
kibao. Hiyo shughuli inalipa hiyo.
So nikajua oh, so
Utaingia.
Hiyo shughuli tuingie hiyo ama.
hadi uko on uko na moti.
Nikata
Unaniokota hadi ukiwa na moti wewe.
Hiyo shughuli inalipa boss. Hauchoki.
Nikata hiyo shughuli.
Hii inakanja.
Ama kurudisha wasee Gulf.
Mm?
Ama kurudisha
Kuwaleta.
Eh?
Ai, kuwaleta wenye wameenda Kenya.
Kuchangisha.
Wachangiwe live.
Ah, hiyo ndo better bro.
Boss. Be mindful.
Bana, kama uko hapo na una namna,
Per night bro, kaso kanaingia 100K ya Kenya per night.
kesho tufungue ka live wewe kama una namna.
Tulia, kuna msee alichangia kaso. Ah, Mariari alikam.
Kaso Jili na jara hii.
Na hizo yake ilijaa na wenye saa haziendi sasa hazijai.
Jili najaa bro.
Mariari ni mwenye tunajua alikaa.
Mazee ama kesho tuingie stu.
Tuingie vula.
Wawili watatu tutakosa namna hata wakichanga ka 30K kwa
Ah, Wakenya wako na dogo goddammit.
Alafu jua wanasemangaje kwa hizo live?
siku.
Tuko na wasee wengi sana hapa wa visa. Visa hiyo ziko.
Kosa.
We changia.
Yetu ni maziwa tu itoke, maziwa tu ngori.
Maziwa tu, maziwa tu ndo ngori sana.
Like do tu itoke.
Kidogo kidogo shiang.
Eh?
Na hutawahi sikia hiyo riba tena.
Mimi nilipa
So hii ya juzi like mwenye saa alikuwa anachangiwa alikama akasema doi kumfikia.
Hajachezewa.
Hadi saa hii bado.
Ameleta shida deadly.
pesa yangu iko.
Pia wewe unaleta shida na
Pesa yangu iko.
Sema ni maziwa yake.
ukuchangiwa bro.
Ni haki yangu.
Wewe do yangu iko wapi?
Nataka maziwa yangu. Maziwa mlichangia entitlement bro.
Ni haki.
Hakuwa na hiyo maziwa lakini sasa hivi yake.
Ajui mwenye kuchangisha ako grind.
Hiyo maziwa ilitolewa juu yake bro.
Awe lakini pia kama ilitumiwa na jina yake, ndio maana ako na hiyo kiburi
Bro.
Anafaa apate share.
Lakini what if pia alikuwa anapiga pia PE?
Bro, mimi pia mimi naweza anza shughuli kama hii.
Bro, hadi nishaongelea madha vibaya kwa malive.
Bro, hii shughuli, acha nikwambie hii shughuli,
Ai.
Alafu
mnaona hii sasa mnaona hapa. Hii shughuli hadi hao ma TikTokers wa big wao ipiga. Unapata hadi church mtu amechangio kimita, lakini apigangu mita, atapigwa hata so mbili so tatu,
Uifanya. Lakini atapewa kaso mbili bro.
Yeah.
Aambiwe manzee.
anaambiwa wewe unafikiria kama si mimi unge
Kama si platform.
Ongea
so
Kama Eriko tumezisikia na Eriko bro.
Eric Omondi, si
bana jo. Yeah.
Kuuliza kwa mainstream.
amechangisha na hukula.
Anasema ndo alichangiwa ni hii but ndo ule madha alipata si
Changia
Ni fact, kila mtu ako grind.
600.
Juu sitaamka nishinde na wewe
40K.
Bado kama si
nikikuchangisha alafu utakia ati
lakini pia itakagi
influence
nimemaliza shagla.
pia mimi ningekuwa mimi napiga hizo shughuli singekuwa nakula sana. Maybe tuende lakini chwani chwani.
chweza chweza.
Chwani chwani bro, mimi niko chwani chwani.
Chwani si mbaya.
Ama hata ni ikikaa mbaya utakula salasa yako.
Chwani chwani si mbaya. Usiulize msee.
30.
Wakichanga 8 na kupatia 21. Siko sawa?
Sala sana vile nishakemea mzazi kwa hiyo
Wewe na umekula sana.
Tax bro.
live bro.
Tax bro.
Nimeharibia jina.
Tax bro. Lakini Sharp Boys kila mahali sahi.
Juu unaona the moment umepatia msee share yake, at least ata feel better, hata roroa, unaona?
Lakini Ido manze kuna crazy things.
Watu waache kujifanya utapeli imeanza kupigwa saa hii.
Vitu zina happen.
Bro, tapeli napigangwa daily.
Vitu mob zina happen hapo, unaona? Na haziwezi isha, usijifanye ati wewe ni safisha Doha.
Ukikaa mbaya unaokotwa.
Nimekuja nimeshaiambia Keith hapa.
Unaona? Sawa, wewe piga shughuli, saidia watu, lakini usijifanye utachange Doha.
Under favorable circumstances mia pia we Keith nitakuchukua clean.
Kuna utaokota.
Hakuna venye bro, hakuna mtu anaweza safisha Doha.
Eh? Ndio hiyo.
Government yako imeshindwa kusafisha hawa wasee,
Lakini
Bana, we ni nani?
wewe utaweza?
last time nilikuchekia, ulisema live last time kuna shughuli msee hata akifanya. Hizo nazo ukishaanza hizo shughuli, wewe jua ina end in one way.
Bro, acha nikwambie kuna shughuli za ndunya bro, the moment sahii mimi nimekaa najua. Kisha ingia tu. One day one time, si sahi. Maybe basi ukage tu solo, unaona?
Lazima ita catch up na wewe.
But kama umeifanya ni shughuli ya yenye nakutolea
Uko on the radar.
Ya ku nini?
maziwa.
Lazima.
Hakuna msi ati atakuwa ati atakupeana ama nini. Hii
Day yako
Itafika tu.
area si area yetu.
itafika tu.
Na wase take time bana ndo
Na unajua kitu yenye ujuangi,
Za ni 39 na
wakuokote.
hata siku take time bro, unajua nini?
40.
Hizi mambo na kublame watu vitu zenye juu nimekuwahi, si ndio?
Yeah.
Kwanza mimi nilisikia story yangu, acha nirudie hii juu ilinichekesha sana. Ati nakuja na kupatia mbwegze, napatia huyu mbwegze, alafu mnakujia.
Ati kwa
Hiyo ni shit.
Hiyo ni move gani bro?
Mtu mwenye ako na akili hata hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga gani hata it makes sense.
umewadunga mbili mbili.
Atakuja na wapiga mbili mbili, alafu mnakamiwa.
Nasema ndi yao.
Mnaokotwa.
Swali ya kwanza hata mnafahamu ulizwe, mnatoaga wapi?
Bana, mnatoaga wapi?
Sasa mtaleta tena kwangu mimi mwenye nimewapatia.
Na nisiwaibishe, na
Mnafaa mpatiane mwenye
Ndio bro,
nisiwaibishe.
amewapatia.
nikikaga hivi naonanga saa zingine watu walikuwa wanafikiria hizo mavula, inaona wengine tu ni makanye.
Manzi wase wanafikiria serikali tu ni kama kwao jikoni.
Yaani hii town
Design mamake anaambia kwa endea chumvi anaendea.
Sasa basi hapo wamedu, wamefanya,
Serikali ni kitu ni entity yenye huwezi bishana nayo hiyo design.
hii town msee akipiga shughuli yake yani vifiti, yani clean.
wamestop nini? Ha.
Au shiku wengine wanashika utasema kama unafanya kazi
Mara bro,
Mbaya.
na maka.
pia bro, ama wakiona unakaa fiti,
Bombo clat.
Eh.
waizi amini shughuli ya kuangalia watoto inaweza kuweka venye unakaa.
Manzee.
Mara mtoto wako ndio anakuwaga na mazi. Bro, unajua hata kupata mtu anakuweka venye ni ngumu.
Hey, by the way, pia
Wewe mwenye unapata
Manzee.
ni allegation nyingine.
By the way kulikuwa
mtu akuweka unafikiria uko na kismat aje?
Wanalia umewekwa.
Bana je.
asante sana kwa kutaja hiyo shit.
Wanalia umewekwa.
Bro, unaona sasa ukipata chance ya kuwekwa.
Walisema ati Stano
Stano amewekwa.
Sikia hiyo, sikia hiyo shit.
amewekwa.
Mimi sitakudanganya bro, ukipata chance ya kuwekwa,
Wekwa.
Wekwa.
keka vizuri. Na
Ndio hiyo.
We hold.
hata ukiwa poa, wewe hata unaweza kuwa tu unaamka tu ni kukunywa.
Bro, juu si rahisi.
Naonanga nini zako tu skincare nini nini. Naonanga maskincare zako TikTok.
Wewe sasa unasema nimesundwa wewe.
Umeleta nini dogo?
Stano nikuulize, kuna time ulikuwa ume disappear from online. How do you feel venye uli appear from all of a sudden ndo vitu zilianza ku come up?
Juu siwezi regret kutoka juu lilikuwa natoka online kidogo ni nitengeneze mambo mbili tatu, lilikuwa na feel bado ziko, lilikuwa nataka kuconcentrate na place fulani.
Do you regret like kukuja came back?
Ndio maana nimekuambia place lilikuwa jana si hapo niko. Maybe singepandishwa hiyo cheo, singefanywa hivi hivi na hivi mboka.
Yeah man. Yeah man.
Nilikuwa na mimi kwa life yangu ifika point nasema wacha ni concentrate na hii kitu moja ndio ivana.
Yeah man.
Iwork fit, yeah.
So ndio maana nilikuwa nimetoka ikaingia na poa, nikarudi sasa na
Na moral,
Cause venye ulikaa hivyo
full
full
kwanza.
force, area niko best
energy.
Cause ulikaa hivyo uka disappear, then all of a sudden ukakaa manzi, alafu saizi vitu manzi nao zikakuwa.
nini nazo zikanipiga juu bro, na si pia
Ukarudi kama umewekwa sasa.
I am put.
unataka kusema nimesundwa mazee. So the moment pia msia,
But bro bana, ukipata hiyo chance usilale.
ndio maana nakuambia
Na
Na usisahau
wacha waseme
unajua ngori ni gani?
wengine.
bro, hakuna trophy ya kuteseka.
For as long as sio mwenye ana umaskini bro.
Maskini hatutapatia trophy juu umekuwa maskini.
Ushasema bro.
Wewe the moment umepata mtu anaweza kusunda bro, mimi acha hata nikwambie saa hii, hii hata mamboys wanafaa wasikie.
Na huyo mwenyewe a complain kukuweka. Kaka.
Kuna date demana doa nini?
Aje.
Kama dem,
Na kama wewe ungekuwa na do,
Kama hajiwezi.
kama mademu hawezi date machaliwana do, wewe unafanya nini na demana do?
wewe mbona uko na mwenye ako na ana do?
Bana jo.
Unadu nini na demana do?
Hata demu anaangalia boys ako na do. The same thing pia unaangalia
So mimi ni
Sahi standard
uko na do.
the same.
zinapelekana hivi equilibrium.
Hizo
Uko mbaya, pia mimi sitaki mtu ako mbaya.
Uko mbaya wewe, kama una do enda utafute mtu ana do.
Kweli.
Unaona?
Wale nje kesho kidogo hivyo wewe unakula nini?
Hey, boss.
So hakuna ati chati, oh huyu amewekwa.
Kweli.
Mimi nataka hao wako na maziwa.
Yeah man.
Na wewe mwenye ako na maziwa a complain kunieka, ngori yenu ni gani?
A complain, wewe shida yako ni
Shida yako?
Au angalia umewekwa ndo wanaview na
Yeah man. Wanasema
bro.
akienda kwa ka one by one hapo.
Huyo mwenye analia amewekwa, mbona yeye asitafute amsunde,
kwa deka juu, akiwa chop.
Ati wanaishi nyumba gani pale Mansura?
atafute mtu amweke.
One by one.
Unapita kaa panga.
Bro, ujue sikatai, si wote tumetoka far over, but unapata gaumse kwanza anasema unawekwa ndio afike kwanza maybe analala juu, akanyage bedi ya huyu afike juu ndio kuongelelea venye Stano amewekwa, venye Stano ni mrazi na Kiswahili zake za upuzi hapo hujai muona hata sijui mwingine na yeye huyo itakuwaje uje.
Baba. Hey.
Kuna jamaa mwingine huyo kwanza huyo anakuwaga fala
Son of a woman ama ni son of a what?
Nani huyo?
Kuna boy.
ati alienda KDF. KDF ni kusema nini?
Eh? Si ni mwanajeshi?
Nilisikia amekwambia atakufinyia bro.
Naweza muokota bro.
Mwanajeshi.
Bro, huyo hata ni bro, hata mweke vurugu huyo msee.
Tuweke vurugu.
Hata ningekuwa nimekula bag mwaka moja, hata penye nimekula sana.
Itown imejaa ngori.
Naweza mfinyia kama nimefunga macho. Ni fala, ushaisikia fala bro.
No,
Walai.
Huyo hata hafai kuwa kibonga.
mi najuaga tu mtu ni dwanzi nikisikiza tu venye anabonga.
Na ukimuona unaona
Naweza kusikiza 2 minutes sasa, 2 minutes tu nione wewe hata venye una reason kwanza hata kuongea na wewe hapa sikupei time yangu jo.
bro, hakuna guashuta iona akipanda vulais na kaa hiyo design.
Ati anataka kuchachishia mamorio.
Ati wafurahishe watoto.
Bana.
Sijui umeboeka ukaenda kupelekea na samaki. Wewe kweli wewe ni fala ni.
Seafood.
Yaani,
Seafood. Seafood.
Vako zingine za kipuzi unakaa tu duanzi.
Leo mnalimaliza.
Unaona?
Kweli man.
Ndio man.
And then wanafeel wanadu kitu fiti.
Alafu udai ati unaweza nifinyia. Ati sijui oh, uko wapi kwanza ni pin location kuja unifinyie.
Pin location.
Ufinyie nani bro?
Alafu kuna boys mwingine sasa.
Mi naweza taka yule msee amesema ni pin location ni kama, alafu kuja ufinyiwe.
Agande, unasikia?
Ulipigwa on your bill.
Bro, juu ikifika ni kustretch, huyo msee hata venye anasema alienda KDF, KDF hayuko, juu hakuenda KDF, maybe
Yeah.
No, alikuwa jeshi.
akubeba fala. Jeshi gani?
Alikuwa la wokovu.
Bro, ikifika ni kustretch, hawezi, maybe hata stretch kama nimefunga macho mimi.
Ati alikuwa ya
Enye,
Jeshi la wokovu.
wokovu.
unajua yeye alienda karokota huko uniform anakuja kuchocha watu sijui, ati mimi nilikuwa KDF.
Combat.
Acheni kupea wasee
Boss, NYS.
Wengine unapiga ngumi ya kifua unaua.
attention. Acheni kupea wasee attention. Acheni kupea wasee attention. Nini manzi? Mwaka inaenda kuisha manzi.
Manze.
What's the plan, man? Besides hiyo show yenye tunaenda kesho Wednesday.
Wednesday, msisahau Wednesday.
Women Crush Wednesday.
Ni WCW.
Each and every Wednesday. Si kesho tu.
Itakuwa mbaya. Free drinks for the ladies.
Aha.
Kuna ingine pia msisahau Etana pia anakuja.
Manze, na manze hapo kwa
Anakaa yeah, by the way.
Hiyo pia nayo tuko hivi.
free drinks for the ladies bana,
Itaja.
Hiyo si free drinks for the ladies.
wanaume wako na umama si uangalilie pia.
But nimeona
Wanaume wako na umama.
Hiyo ya Wednesday, free drinks for the ladies.
Yo WCW.
Wanaume wako na umama pia wapewe free
Wale wanaume wawili
WCW.
drinks.
wanakuwaga na umama wanaweza kama.
Wacha kujitetea boys. Wacha kujitetea.
Na wakuja kama wapigilia dera. Ndio wenyewe by the way wanafaa wapatie free drinks watulie.
Unasema una invite yao ni official invited.
watoto.
Imagine bro, na wanakuwaga wako sobo akiroroa hivi.
Mzee juu na
Wakuwagi ati wamelala.
Hawa sio wakakuwa tips kidogo inaweza kuwa mbaya boss.
akilewa na zikishika.
Yeah.
Nikapata hiyo nguvu ya kuroroa hivyo vula bro.
Ama ni harufu ya mongei.
Lakini
Unajua bro, mi ni ngumu nipate naroroa na watu vula. Inakuwaga na ile watu hata watanibeba aje.
Bedhe zako zikuwa umemedi tu solo kejani.
Unaona? Mi maybe nimemedi, sina story. Hata ile day ndio nilikuwa nimefikwa mwisho bro.
Yeah man.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa nimeona hawa watu wamenizoea na juu siwezi waganda.
Aha.
Etana itakula.
Wacha pia hawa niwaonyeshe. Na sasa hii pia wakikam tunaenda hivyo hivyo bro.
Na kama yenye iko.
Hakuna kujifanya the bigger person ati oh nini nini.
Ikam vile inakam.
Ai zi.
Niokote ni kuokote.
Niokote ni venye una ama ikue ama umeweka hiyo.
Tuokotane.
Weke hiyo kitu ama ikue ama ikue.
Ama ikuwe sio puzi mingi.
Venye iko iko tu.
Haya, Etana inakuja, inakula mbaya.
Etana itakuwa mbaya.
Lakini Stano sahi living in Qatar is fun.
Wasewa pull up.
Manze.
Sahi doe ni fun wala. Jamaa sema haendi home.
No, lakini usifanye fun ya upuzi bro, ya kudimini shule mwingine.
Bro, mimi acha nikwambie, unaona hii area tukaamua kupendana.
Ai, tunaweza fanya shughuli zingine crazy.
Sisi kama Wakenya.
Hiyo ndio ifanya nikaanza live hiyo shughuli manze.
Bro, tunaweza kuwa mbele kuliko
Tunaweza
Hiyo watu wako na
watu.
juu tuko na numbers kwanza.
unity manze naye.
Tuko na numbers.
Tuna unfit kila msee at least ako ni
Kitu tumebakisha tu ni kupendana.
Unity ya moja,
kupendana tu, umoja tu, umoja tu.
Tunaweza kuwa fiti sana.
unity.
Ajabu.
Yaani unajua sisi tunakuwaga na wivu ingine.
Sasa mli
Mimi niko shughuli fulani, naogopa kupatia huyu msee hiyo shughuli, naona atanishinda. Na sahau kitu moja, we have different responsibilities.
Ata go beyond.
Hata
Exactly.
Kweli.
nimpatie hiyo shughuli, si ati ndakuwa maziwa yake bado iko na responsibility
Huwezi pata kila exactly manze.
Kweli,
Hakuna
ingine.
kweli.
tunamwangalia.
Maybe yeye ni wa kipunk, mimi ndaangalia familia yangu. So nimsaidie na nisahau, alafu kismat itanikujia.
Yeah man.
The moment tunatuma msee mwingine ya smile, hiyo ni kismat.
Kweli. Ah, manzee hapo. Kismat inakuja
Ni ukweli.
Usitake kujua tumemweka wapi ama nini.
kwako, eh. Kweli, fact.
Ni ukweli.
Na umsaidie akusaidie.
Bana.
Polite tu.
Budo uko na stories.
Fanya tu part yako.
Crazy stories bro.
Inafaa.
So manze, itabidi tumekuwa na part 2, sio?
Wewe ndio umeka experience. Episode yeah.
Uniite part 2, tumesema after
Imekuwa best manze. After 5 episodes.
Ama tuwape an episode a week.
Yeah. Na Stano.
Ni kama ndakuwa natembea huku sana. Si nimewambia siku hizi si
Tuite hiyo episode Stanley Stano
Stanley Stano Chronicles.
Chronicles.
Keeping up with Stanley Steady.
Keeping up with Stanley Steady.
vibaya.
Title episode.
Because imekuwa amazing, man.
Nimeshukuru Joku hapa, mnafanya kazi fiti,
Na
Yeah man.
muendelee hivyo hivyo guys, na mfollow wa majamaa wanajituma mbaya sana.
Bana job.
yeah, man.
Mnasikia wako episode ya ngapi?
Yeah, 64.
64, bruv.
Ai, si Na naona matrofi pale wanajituma mbaya.
Tunakazana, si rahisi. Noma,
Unaekelea.
Hadi mimi by the way unajua nimekula kula matrofi na mniulizi.
That
Zingine hata sikuwa
By the
Lakini nasikia
naziendea.
dancer.
but
ya hii mwaka ulijitoa, si ndio?
Imo
Ya hii mwaka nilijitoa, niliona tu mambo mingi mingi hapo.
What happened? Watu wengi mlisusia.
Anitaguaje?
MM.
Aliniambia, si MM ako fiti.
Skali.
Skali
Skali alisema umtoi dance.
nikamwambia hata nijitoe basi ushinde. Alishinda I think.
Ai, ulimuondokea.
Alishinda ya best couple.
Alishinda nini? Ai!
Alishinda best couple.
Na umemuondokea.
Nilikuwa nimeondokea.
Na bado hakuchukua hata ukiwa umeondokea.
Juu mimi nilikuwa nishakula mbili.
Stano ulikuwa na dance classes.
Lakini
Tulikuwa na dance classes na Pacho. Lakini tukachorea tu. Mambo tu mingi mingi pia pesa.
Wase walikuwa na tu movie ni the same tu zile
So na pia bado tu wale watu wa kusema sijui alifanyiwa nini pia walikuwa tu bro.
Wewe bora unajibamba. Walikuwa hapo.
the same people.
Na kwanza tu niko next.
Bro, unapigangwa.
Hadi nilikuwa namuonyesha tunafaa kufanya hivi.
Bro, kwani unadhani wahenga walikuwa maduanza wakisema kikulacho bro?
Kingoni mwako.
Ako tu hapo.
Hapo manze.
Hapo tu, hapo tu.
Hadi mimi namuonyesha, ni hivi.
Alafu ile time ya
By the way, tunapiga moja hapa saa hii, dance challenge moja, si ndio? As we wind up.
Na hizi miguu zako za
Kitemeo.
Kuwakumbusha tu.
left bro.
Kwa kumbusha tu.
Sikia mwenye anasema kitemeo tutaona ataenda.
Kwa
Ndatopike temea.
Iko mbaya sana.
kitemea.
Yeah, so as we wind up, you all stay tuned.
Bana jo. Episode 64.
Keep on subscribing. To those watching without subscribing, finya your sub button manze.
It has been nice.
Yeah, man.
Itatusaidia sana. Sasa hii imesikia monetization inaenda kubadilishwa.
Yeah.
Yeah.
Monetization policy ya YouTube.
800, 8,000 hours.
Yeah, bana, alafu manzee ukiingia hapo YouTube si second mbili usha left. Watch video, hata watch hapo ikijiwatch nini nini. By the time unapiga shower yako, video imesukuma ka 15 minutes.
We manze.
Sikiza tu maboys, sikiza tu wase wa wise manzee.
As in manze
Si kila saa TikTok unasikiza maduanze.
Wacha kusikiza wahenga, sikiza Wakenya ndio tunabonga.
bana jo. As in ukianza kuwatch episode
Very nice.
If you watch to this point, comment hapo kitemeo.
tu kidogo kidogo tu. Ukianza kuwatch manze episode manze, make sure manze umemaliza. Unaona manze utakuwa umetokolea manze mbaya sana bana.
Manzee, saidia sana.
We need the support manze kupata hii kitu bana jo.
Big time. Tusiwaekee till hapa.
Yeah, tunakaa hapa hivi sasa I think hata ni late almost midnight. Juu yenu bana jo. Unaona? So at least manze give us something manze. Piga sub.
Isifike mahali tuwaekee till number.
Bana jo, msake toke till number hapo hivyo ati weka hapa.
Tunafaa kuiwekea hapa juu kwanza.
Alafu tukule pesa yenu bure.
Manze, mwanza kusema hii si tuna sponsor.
So fanyeni hiyo kitu manze. It has been episode 64 featuring Stano Stanley. Till next time manze.
Adios.
Wagwan.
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 Ina record kweli.
Amen.